Kule Mbeya kuna mechi ambayo inafanyika ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni kati ya Mbeya City na Azam FC, na hapa anapozungumza kwenye line tayari mtangazaji aliyopo huko anaitwa Oscar Urasa, yuko sambamba na sisi pamoja na Omar Salum. Kama mnatupata Oscar Urasa.
Na kupata vyema Daniel Justus Chibombo, Daniel Chibo. Asalamu alaykum shehe wangu, habari ya Dar es Salaam?
Salama sana, si habari za huko Mbeya, Mbeya City wanaita Green City wenyewe.
Yes, Mbeya iko vizuri. Hata hali ya baridi kali imepungua, kajua kana wakawaka hapa na hali ya hewa ni murwa kabisa. Tuko tayari kuleta kitu mubashara kutoka Sokoine.
Basi ni wakati na uwanja ni wenu kwenye dakika 90 tukianza na 45 za kipindi cha kwanza. Kila laheri.
Asante sana Dani Chibo kutoka studio zetu za barabara ya Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania. Hapo hapa Japile Indwanga Kiasiele Ikiaka ni bango kubwa la mashabiki wa Mbeya City likisomeka kaskazini mwa dimba hili la kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine hapa jijini Mbeya. Tafsiri yake nimeambiwa hapa ndipo palipungua shoka na mpini ukabaki. Kiutamaduni mashabiki wa Mbeya City wanapendelea sana kukaa upande huu wa kaskazini ama nyuma ya goli la kaskazini, na ndipo tayari wameingia, si kwa wingi sana, ila wapo wapo walau wa kufanya uwanja usikae kimya. Kusini kabisa huku wapo mashabiki wa Azam FC, na huku magharibi tulipo VIP wapo wale watu wasiopenda bughudha sana, lakini pia jukwaa kuna lenyewe limesheheni. Karibu sana msikilizaji, mafundi mitambo hapa ni Rajab Athumani na Sangu Maleta wa hapa Mbeya, lakini pia yupo Omar Salum mzee wa miba huyu injinia nikisafiri naye kutoka Dar es Salaam. Beatrice Malene mwanafunzi huyu binti akiwa mafunzoni. Mimi ni Oscar Urasa, mchambuzi wangu ni Charles Makwaza Father. Takuwa naye hapa kwa dakika 90 za mtanange huu wa ligi kuu ya NBC. Ni wenyeji Mbeya City, inaitwa timu ya kizazi kipya hii dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club. Yapo mengi ya kusimulia, twende kwanza studio kwa maneno ya wadhamini wetu.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz/lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde.
Baba, shikamoo.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri.
Marahaba mwanangu.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz/lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde. Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oho, mzee Kimaro, mbona uko hapa muda huu?
Nimekuja kumpokea mwanangu, anaingia muda huu kutoka Dar.
Sawa, wacha mimi niwahi maduka ya vifaa vya ujenzi nikanunue nondo za bei poa kabla zijaisha.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, pole na safari eh. Mama yako anakusubiri kwa hamu. Tupite kwanza dukani nikanunue nondo, maana mzee Sele ameniambia kuna nondo mahali zinauzwa za bei rahisi na zimebaki chache sana.
Baba, tushaanza ujenzi wa nyumba yetu?
Ndiyo, wiki ijayo tutaweka msingi. Utatumia ujuzi wako wa uhandisi kutusaidia na ujenzi eh?
Hata usijali baba. Kwanza achana na nondo za bei chei na kushauri utumie nondo za Kamal 500 TMT zinazoendana na thamani ya pesa yako. Zina urefu na upana unaosaidia kupunguza gharama za ujenzi kwa asilimia 20, na ubora wake unaaminika kwa kudumu vizazi na vizazi.
Ni kweli, pata kilicho bora na unachostahili kutokana na thamani ya pesa yako. Nunua nondo za Kamal 500 TMT, ni imara na zimetengenezwa kwa kiwango bora kinachoaminika zaidi kwa kudumu vizazi na vizazi. Kamal, the steel of rising Tanzania.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz/lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde. Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kila mtaa, kila chocho kumechafuka, rangi nyekundu ya Vodacom imezunguka kwa mara ya kwanza nyumbani, 5G imewasili. E bwana we, tumetoboa, ndo ya kwanza Tanzania. Hiyo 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 5G ya kwanza Tanzania, hiyo 5G, hiyo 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 5G ya kwanza Tanzania, hiyo Vodacom.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, mtandao super wa Vodacom umekuletea teknolojia ya 5G. Huu ni ulimwengu wa kidijitali unaokuwezesha kufanya zaidi na kuongeza ufanisi kwenye kila ukifanyacho. Hii ni nyingine ya kwanza Tanzania kutoka Vodacom. Kwa maelezo zaidi tembelea maduka yetu nchi nzima au mitandao yetu ya kijamii.
Vodacom, pamoja tunaweza.
TBC FM, Goma, Goma, mtindo mmoja mmoja.
Kabumbu limekwisha kwanza, msikilizaji wa TBC FM, dakika takriban moja hiyo inaelekea kukatika, mambo bado ni 0-0, 0 wenyeji Mbeya City, lakini pia Azam FC na wenyewe bado hawajapata bao. Mbeya City wakianza kutoa mashambulizi kaskazini mwa dimba hili la Sokoine kupeleka kusini, wakati Azam wao wakitoa kusini kupeleka kaskazini. Mbeya City wamepigilia jezi yao ile ya rangi ya zambarau full kuanzia fulana mpaka bukta ile, lakini socks ama stockings zile zenyewe ni za rangi nyeupe. Azam wamevaa jezi yao nyeusi fulana, lakini pia bukta na stocking pia ni nyeusi, ikinakishiwa na michirizi meupe kwenye ufito ama mapajani huku kushoto na kulia. Kwenye upande wa bukta ile kuna mstari mweupe umeshuka, lakini ile fulana ya juu ni kama mgongoni na mabaka meupe yaliyokoa zaidi, lakini pia namba zikiandikwa kwa rangi nyeupe. Mwamuzi ni Ramadhani Kayoko akisimamia kabumbu hili dakika 90 akizitafsiri yeye kuhakikisha kwamba alama tatu zinabaki Mbeya au zinarejea Dar es Salaam maeneo ya Chamazi kuu. Nikutajia vikosi vya timu zote mbili, na hii leo Azam wapo chini ya Laven, ndio kocha mpya wa Azam FC baada ya Abdulrahim Moalen kupelekwa ama kubadilishwa majukumu. Kocha mpya leo Dennis Laveny amesimama kwenye touchline akiongoza kikosi chake dhidi ya Mbeya City. Kwa upande wa Mbeya City, mlinda mlango ni Haruni Mandanda nambari 2, Jukumu Kibanda 3 ni Kenneth Kunambi, halfback 4 Samson Madereke na center half ni Juma Shemvuni. Nambari 6 anacheza Hassan Nasoro Maulidi, nyota wa zamani wa Ndanda Polisi Tanzania, Dodoma Jiji, sasa akitumikia Mbeya City. Nambari 7 ni Sixtus Sabilo, wakati 8 ni George Sangija, 9 Tarik Seif Kiakala, 10 Awadhi Juma na 11 anakipiga Joseph Semuju. Hicho ni kikosi cha vijana wa Mbeya City, ite timu ya kizazi kipya. Wakati kwa upande wa Azam, mlinda mlango ni Al Ahmada, nambari 2 Nathaniel Chilambo, 3 ni Bruce Kangwa, 4 anacheza Daniel Amo na center half ni Maliku Ndoye, 6 ni Isa Ndala, 7 Ayub Lianga, 8 Sospeter Bajana, 9 ni Idris Mbombo na 10 ni James Akaminko, wakati nambari 11 anacheza Teps Evans. Hicho ni kikosi cha Azam FC kwenye mchezo huu dhidi ya Mbeya City. Anarusha sasa Azam kabumbu mashariki mwa uwanja kule. Rusha Nathaniel Chilambo anageuka sasa, jaribu kupenyeza, geuka Idris Mbombo, offside tayari kitambo. Kibendera kipo juu cha mwamuzi msaidizi nambari 2. Ikiwa mpira ule na James Akaminko katoa kwenye miguu ya Idris Mbombo ka control, lakini tayari kibendera kilikuwa juu, akaambiwa ulikuwa moto. Anakwenda kucheza kabumbu sasa Harun Mandanda, mlinda mlango wa Mbeya City, anaanza mashariki mwa uwanja kwake Kenneth Kunambi. Tambari za kabumbu kuja kumtafuta sasa Joseph Semuju, anachelewa. Nawekwa mtu chini, mwamuzi asemaje? Kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City, anasema urushwe kwenda kakaa chini 6-2 Sabilo kwenda kurusha Nathaniel Chilambo, mlinzi wa kulia Azam, na upoteza mpira sana uchukua Mbeya City. Jaribu control kabumbu, yuko chini Awadhi Juma, mwamuzi anampa faida, anasema kabumbu lisukumwe kwenda kwenye lango la Azam. Charles Makwaza, dakika takriban zimeondoka 4 hizi za kipindi cha kwanza. Tutegemee mchezo wa aina gani Azam dhidi ya Mbeya City?
Ya, ni mchezo wenye ushindani kwa sababu unaona ligi msimu huu imeanza kwa nguvu kweli kweli. Kila mtu anataka kutafuta pointi za asubuhi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kukaa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tutegemee kuona mechi yenye upinzani. Ni timu ambazo nafikiri zinafanana, nyingine na pointi 4 na nyingine na pointi 5. Kwa hiyo ni mechi yenye upinzani leo hii.
Charles Makwaza anasema ni mechi ya ushindani, kila mmoja anahitaji alama tatu za mchezo wa leo. Mpira ni wa adhabu kwenda kwenye lango la Azam FC. Isa Ndala alikwenda akafanya madhambi na mwamuzi ameamuru kabumbu lisukumwe kwenda kwenye lango la vijana wa Azam. Anakwenda kupiga nani? Yupo sina shaka yule ni Joseph Semuju au Hassan Nasser Maulidi, ndio anakwenda kupiga shuti la bala chini, anakwenda juu na paa. Nahodha yule pana si nahodha, amejishindilia tu Joseph Semuju huyu mtu kweli kweli. Ukihesabu idadi ya wachezaji wa kigeni hapa nitakupa idadi baadaye, wapo wengi kwenye mchezo huu. Ligi imekuwa ya kimataifa hii, wachezaji wa kigeni ni wengi sana hivi sasa wakisakata ligi kuu ya NBC. Control Hassan Nasser Maulidi machezo anaopoteza tandika reli pale, Akaminko anaambiwa ni madhambi na kabumbu lisukumwe kwenda kwenye lango la Azam FC mashariki mwa uwanja, anakwenda kucheza mpira ule sasa. Jezi yake nambari 4 mgongoni Juma Shemvuni.
Ndio dead ball specialist, dead ball specialist mipira yote halfway kurudi, lakini kwenye zone yao Mbeya City anaipiga yeye Juma Shemvuni, jaribu kuiomba Hassan Nasser Maulidi. Shemvuni anambia subiri, ndio team captain wa Mbeya City vile piga moja ndefu kwenye lango anakwenda Sisi Sabilo anakataa pale mlinda mlango Ali Ahmada, pande la mtu kwelikweli. Ali Ahmada amejaa, akikaa pale golini wasione pa kupiga. Anaanza haraka haraka kwa Daniel Amo, kontrol kabumbu Daniel Amo magharibi mwa uwanja huku kusini magharibi kwa Mo, rudisha kwa mlinda mlango wake tena Ali Ahmada anauacha kwake Malik Ndoye, Malik Ndoye, Maliku kunyaga kabumbu anasogeza mashariki mwa uwanja Maliku penyeza pasi ndefu kwake Ayub Lianga mashariki, anageuka Ayub Lianga anakwenda, Ayub amwacha mtu anakwenda, Ayub Lianga anakwenda, Ayub hatari kwenye lango la Mbeya City, Ayub Lianga anakwenda, Ayub Lianga kwenye lango la Mbeya City anakwenda, lango la Mbeya City, gongo tena Sitiba jana anakwenda nje na kwa goal kick. Walimwacha akakimbia takriban mita 27 mpaka 30 vya Ayub Lianga. Kama wangefungwa pengine ule upande wa mashariki tungeulaumu sana wa Mbeya City kule kushoto.
Ya, kwa sababu Ayubu ni mchezaji mwenye pesi na mwenye maarifa sana mguuni mwake. Kwa hiyo beki wa kushoto anatakiwa kuwa makini sana namna ya kumtunza Ayubu, vinginevyo cross zake zinaweza zikawa na madhara. Na nafikiri Mbombo alishindwa tu kutulia, cross ilikuja free header, lakini akapiga ovyo.
Wanao Azam tena Sospeter Bajana anapocheza Joseph Semuju anakutana pale na Isa Ndala, anakata umeme, si mchezo huyu. Ndala kwake Bruce Kangwa, Kangwa anakutana na Isa Ndala, kataa pale Joseph Semuju, wanaosa Mbeya City anagonga mpira ule sasa, jezi nambari 6 mgongoni Kenneth Kunambi anapoteza, anakwenda Azam kwenye lango la Mbeya City tayari kule anakwenda Sospeter Bajana anakwenda Bajana mwenye kwa FC Evans anakwenda Evans tayari kwenye lango la Mbeya City anakwenda ndefu na kwenda mbali kule mashariki, atawahi Ayubu Liango anakuwa mrefu na kwenda nje, itakuwa kurusha kwenda kwenye lango la Azam FC. Sospeter Bajana kuna namna anajituma kwa staili ya peke yake, ile inaitwa box to box. Kwenye half space yao yupo, kwenye half ya mpinzani yupo, anacheza nambari 8 leo juu ya Isa Ndala. Malik Ndoye weka kwake sasa Ali Ahmada, Ahmada kwake Malik Ndoye tena, Malik anampiga mtu chenga safi, anawekwa chini na Sixtus Sabilo. Mwamuzi anasema kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City. Dakika ya 8 hiyo, msikilizaji wa TBC FM, Mbeya City 0 Azam 0. Hii ni mechi ya 20 ya ligi kuu inayokutanisha Azam dhidi ya Mbeya City, mechi ya 20. Na katika hizo 20 au 19 zilizopita kabla ya hii ya 20, Azam wameshinda mechi 10, wametoka sare mechi 7 na Mbeya City ameshinda mechi 2. Tunaweza kuona Mbeya City ana unyonge mbele ya Azam. Mechi 19 zilizopita Azam ameshinda 10, sare 7, Mbeya City ameshinda 2. Hii ni mechi ya 20 inayokutanisha na hakuna shughuli ndogo Charles Makwaza anapokutana Azam na Mbeya City.
Ya, unakumbuka kumbukumbu nzuri ni ya bao 3-3 iliyotokea Chamazi wakati Mwagane yeye yuko kwenye kiwango chake bora, mwalimu huyu ambaye sasa hivi ndio meneja wa Mbeya City akisawazisha magoli ambayo kwa kweli Azam walikuwa kwenye wakati mgumu sana siku hiyo. Kwa hiyo mechi ya Azam na Mbeya City ni mechi dume kweli kweli.
0 Azam 0 Mbeya City. Dakika ya 9 ligi kuu ya NBC, dimba la kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine, jiji la Mbeya. Isa Ndala mashariki mwa uwanja. Wadhamini wetu msikilizaji ni Sports Pesa, lakini pia tunao Kamal 500 TMT, nondo bora kabisa kwa matumizi ya ujenzi. Sports Pesa wanakuambia leo kuna jackpot ama leo kuna mechi za ligi ya mabingwa barani Ulaya zinaunguruma. Takutajia mechi, miongoni mwa mechi ambazo zinachezwa usiku wa leo ni Bayern Munich ama Bayern Munich dhidi ya Barcelona ama Barca. Lewandowski anarejea nyumbani dhidi ya waajiri wake wa zamani. Ingia Sports Pesa pale, tandika jamvi, tuambie kati ya Bayern na Barcelona, weka ubashiri wako pale. Lakini ukiacha mechi ya Bayern na Barca, kuna mechi nyingine pia zinachezwa leo. Leo kuna mechi kati ya Liverpool na Ajax ya Uholanzi, Sporting Lisbon ya Ureno na Tottenham Hotspur ya England, Bayer 04 Leverkusen dhidi ya Atletico Madrid, lakini Rangers ya Uskochi dhidi ya Napoli ya Italia. Jisajili tu nyota 150 nyota 87 bila kukatwa makato yoyote yale, au tembelea sportspesa.co.tz au download hapo SportPesa ubashiri michezo hiyo. Lakini pia hii ya ligi kuu ya NBC pia ipo kwenye mkeka na odds kibao pale. Unaweza ukalala masikini ukaamka tajiri. Unaweza ukamuua Bayern au ukamuua Liver, ukampa Liver, ukampa Napoli, ukashangaa umetusua. Hassan Nasser Maulidi Machezo katika tadimba. Rudisha kabumbu nyuma sasa kwake Juma Shemvuni.
Juma Shemvuni mashariki mwa uwanja kule kwake Kenneth Kunambi. Kunambi penyeza pale katikati ya dimba kujaribu kumtafuta Awadhi Juma, Awadhi Juma anakwenda, Awadhi Juma anakwenda, Awadhi Juma anakwenda tena kwenye lango la Azam, Awadhi Juma anakwenda. Leo kupiga shuti mbali na kwenda nje na kwa goal kick. Namna gani Awadhi Juma, mwalimu Charles Makwaza, kama angetulia alikuwa na option zaidi ya mbili, kushoto kulia, lakini pia kulenga lango kwa usahihi.
Ya, anaona mabeki wa Azam walikuwa wanamwangalia Awadhi anatembea alafu anaingia katika eneo ambao kwao ni hatarishi. Ana angeweza kutulia akapiga kwa uhakika zaidi. Nafikiri ilikuwa wenyewe Azam walikuwa wajilaumu kwa sababu wamemsindikiza eneo kubwa sana la uwanja.
Toa mpira nje. Samson Madeleke atakuwa kurusha kwenda kwenye lango la vijana Mbeya City, kaskazini magharibi kwa madimba la CCM Sokoine hapa Mbeya. Na kwenda kurusha nahodha wa Azam FC Bruce Kangwa Maruz, naye ameshakuwa mwandamizi ndani ya kikosi. Ukizungumzia wachezaji wale dumu ndani ya kikosi cha Azam baada ya kuondoka kina Mudathir Yahaya, Salum Abubakari na wengineo kina Aggrey Morris, Bruce Kangwa naye anakuwa miongoni mwa wachezaji wa kongwe ndani ya kikosi. Gonga kichwa kule sasa, Akaminko James anaupoteza, unaochukua Mbeya City. 6-2 Sabilo, rudisha nyuma kule sasa, kanyaga kabumbu kule maridadi, Juma Jukumu Kibanda nakataa tena kule Akaminko, lakini bado wanao Mbeya City. Hassan Nasor Maulidi Machezo jaribu kumtafuta Joseph Semuju, anachelewa. Bruce Kangwa gonga kabumbu, Bajana anaopoteza. Awadhi Juma anaiomba mtu mashariki mbali, 6 Sabilo, lakini Awadhi amechelewa kuanza nyuma, pigwa ndefu kwenye lango la Azam, hakuna mtu. Anaukamata Ali Ahmada, linda mlango wa Azam. Haraka haraka sasa anaanza naye Daniel Amo, Amo Al Ahmada tena. Al Ahmada kanyaga kabumbu kwenye lango lake kule, mrefu kweli kweli, ile ni futi 6 na inchi 6 ile. Alafu kisikia jitu la miraba minne ndo lile. Al Ahmada control, Tepsi Evans anakataa kwa Joseph Semuju, jaribu kukimbiza sana, utoa nje maridadi. Kenneth Kunambi anaona heri lawama kuliko fedhea. Kunambi amekuja kushoto, Jukumu Kibanda amekwenda kulia, anakwenda kurusha Daniel Amo sasa, ndio team captain wa Azam, kwake Idris Mbombo. Tepsi Evans kataa maridadi pale, team captain anaupiga mrefu Juma Shemvuni unakwenda nje, lakini tayari madhambi yamefanyika na mwamuzi anasemaje? Mpira upigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City. Kama vile haamini Kenneth Kunambi, lakini madhambi kayafanya, ingawa ni very technical foul.
Ya, unajua unapofanya one against one alafu mahali pa wazi sana ni rahisi sana mwamuzi kubaini, alafu eneo lenyewe sio zuri kufanya tukio kama lile. Sielewi Kenneth alikuwa anafikiria nini Kunambi kufanya faulu katika maeneo kama yale. Ngoja kwanza tuone unasema mambo gani yatatokea hapa.
Anakwenda kupiga Daniel Lyanga mpira wa adhabu kwenda kwenye lango la Mbeya City. Ni maeneo mazuri kama Azam watakuwa wamefanyia mazoezi mipira iliyokufa. Anakwenda kupiga kaskazini magharibi huku Dani Ruben Lianga kwenye box pale, kuna papatu papatu ama kwenye lango la Mbeya City. Kayoko anamwambia tulieni, tulieni, anawaangalia. Isa Ndala ni bonge la mtu kweli kweli, mbavu, na anakwenda kukabana na Samson Madeleke. Kayoko anarusa kabumbu lipigwe na kwenye lango la vijana Mbeya City. Mpigaji Daniel Lyanga, sikiliza Ayubu Lyanga, Lyanga bado anaondoa kule, anaiondoa, wamesalimika hii. Na control Bruce Kangwa tena bado anao Azam. Anaanza naye sasa Hospita Bajana katika dimba, Bajana anaitupa moja ndefu mashariki ule sasa. Control maridadi James Akaminko mashariki mwa dimba. Akaminko na 6 Sabilo, Akaminko anakwenda, Akaminko anamfinya mtu, Akaminko anaanguka mwenyewe. Sabilo anasemaje? Mwamuzi anasema twende. Wanao tena Nathaniel Chilambo moja kwa lango kuna kwa ndefu inakwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Mpira ilokufa inabidi mwalimu wa Mbeya City aone kilichotokea pale. Charles Makwaza almanusura.
Almanusura kweli kweli. Unajua Ayubu Lyanga katika mipira iliyokufa ni mpigaji mzuri sana. Unaweza ukaangalia jinsi ambavyo aliupiga mpira katika mechi ya Dar es Salaam African, kama unaona ambapo Daniel Amoah aligonga kichwa Diarra, wanasema screen protector kuona nini kinatokea. Kwa hiyo waangalie sana mipira hii ambayo inakuwa dead balls, hasa katika maeneo ya 18 ya timu yao Mbeya City, wanatakiwa kuwa makini sana. Daniel Lyanga ni mpigaji mzuri wa dead ball specialist.
Fanya madhambi Isa Ndala, lakini yupo chini Hassan Nasor Maulid Machezo. Inaonekana alifanya madhambi ya Hassan Nasoro, lakini akakutana na chuma cha reli. Isa Ndala yupo chini akiugulia. Dakika Ya 15, msikilizaji wa TBC FM, ligi kuu ya NBC, 0 Mbeya City 0 Azam. Mechi dume, hakuna shughuli rahisi inayowakutanisha ama wanapokutana Azam dhidi ya Mbeya City. Kwenye msimamo wa ligi, msikilizaji, Azam wapo nafasi ya 6 na alama zao 5 na Mbeya City nafasi ya 7 na alama zao 4, tofauti alama moja tu. Kila mmoja amecheza michezo mitatu. Kama Mbeya City atashinda hapa atapanda juu na kumwacha Azam chini, lakini kama Azam akishinda atazidi kumkimbia Mbeya City, ataondoa pengo kutoka alama 1 na kufikia alama 4. Lakini kama Mbeya City akishinda atapunguza pengo kutoka alama 1 na yeye ataongoza kwa tofauti ya alama 2. Wacha tuone dakika 90 zitasemaje. Ndio kwanza kipindi cha kwanza. Tarik Saif jaribu kumtafuta kule 62 Sabilo, anakataa maridadi Nathaniel Chilambo, nyota zamani wa Ruvu Shooting Stars, jaribu kuchanja mbuga, anakataliwa kule maridadi kabisa na Jukumu Kibanda, anakwenda Jukumu na yacha katika tadi baadaye kwa tena onside, Jukumu anakwenda onside, anakwenda bado 62 Sabilo anaiomba, anakwenda Jukumu, haoni pa kupeleka Jukumu Kibanda tena kwenye lango la Azam na kule kataa maridadi pale Daniel Amo. Sasa Charles Makwaza, ile ilikuwa ni nafasi nzuri ya counter attack. Alichokifanya Jukumu Kibanda akasimama, alafu akawaangalia we kama angeamua kwenda moja kwa moja, kwa sababu wachezaji ama idadi ya wachezaji wa Azam ilikuwa chache kwenye lango lao, walipata nafasi nzuri ya counter na tayari 62 Sabilo pamoja naye Tarik Seif alishaingia kwa kasi kwenye box. Alichokifanya Jukumu Kibanda kama vile alizubaa.
Ya, unajua counter attack maana yake tuharakishe kufika kwenye eneo la mpinzani, lakini alichokifanya Jukumu Kibanda ana delay kiasi kile. Kwa hiyo namba ile kama ilikuwa chache inazidi kuongezeka kwenye ulinzi wa timu ya Azam. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote. Ndicho alichokifanya Jukumu Kibanda.
Joseph Semuju anajaribu kumchekecha Bruce Kangwa. Semuju, Joseph Semuju mrefu kweli huyo Semuju. Naingiza moja, napigwa off na kwenda nje. Kenneth Kunambi yule bado hajatoka. Haya, Tarik Seif anaambiwa umemsukuma Ali Ahmada na kabumbu lipigwa kwenda kwenye lango la Mbeya City Football Club. Dakika 18 hizo, 0-0 ligi kuu ya NBC. Kama 500 TMT, msikilizaji, na ndo bora kwa matumizi ya ujenzi wa aina yoyote ile, madaraja, magorofa, kandarasi yenye tenda za kujenga majengo makubwa makubwa, tumia nondo za Kamal 500. Lakini pia leo kuna michezo mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. SportPesa anakuambia mzigo wote tayari upo kwenye jamvi lao na odds kibao zipo pale. Leo kuna game kubwa za kutosha. Leo ni Liverpool dhidi ya Bayern Munich, mechi ya pesa hiyo msikilizaji. Lakini pia leo kuna mechi nyingine ikiwakutanisha Tottenham Hotspur, pia leo wanashuka dimbani. Hao wanaitwa wahuni wa London, Tottenham Hotspur. Spurs wao wanacheza dhidi ya Sporting Lisbon, lakini Bayer 4 Leverkusen dhidi ya Atletico Madrid, Rangers dhidi ya Napoli, lakini pia Liverpool anacheza na Ajax. Piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli kujisajili SportPesa bure bila makato yoyote, ama tembelea sportpesa.co.tz ama download app ya SportPesa uweze kubashiri michezo hiyo. Lakini pia michezo ya ligi kuu ya NBC, mechi hii ya Azam dhidi ya Mbeya City ipo live, lakini baadaye ni Simba dhidi ya Mtibwa Yanga, yes, Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Kesho ndio Simba na Tanzania Prisons. Sekunde moja kwenye lango la kwenda nje. Kesho ni Simba na Tanzania Prisons, lakini leo saa 1 ni Yanga na Mtibwa. Zote zipo SportPesa pale kwa buku tu ama shilingi 1000 tu unajishindia mamilioni ya shilingi. Bruce Kangwa anaamua kurudi nyuma kwa mlinda mlango wake sasa Ahmada. Ahmada kontrol kabumbu kwa mguu wa kulia mrefu kweli kweli. Ahmada anasema naye Maluk Ndoye. Malik Ndoye na usukuma mja mrefu mbele mashariki mwa uwanja kumtafuta Nathaniel Chilambo, anachelewa na kwenda nje na kwa goal kick utapigwa kwenda kwenye lango la Azam FC. Charles Makwaza, dakika takriban 20 hizi bado hatujashuhudia ile pace, ile speed, toka nitoke, kimbiza nikukimbize. Bado kama kuna kuogopana au ile historia yao mechi 19 zilizopita.
Ya, naona kama wanasomana. Unajua hizi timu safari hii usajili umefanyika kwa ubora mkubwa, sio Mbeya City, sio Azam, wako katika ubora mkubwa mno hizi timu. Kwa hiyo unapotaka kumfunga mwenzio lazima utumie maarifa sana na mbinu kuweza kumvizia kupata bao, vinginevyo mechi inakuwa ngumu kupata matokeo, kwa sababu unaona kipindi cha kwanza ambavyo kimekuwa tight sana. Azam wanakuja, Mbeya City wanakuja, kila timu inafunguka, hakuna kukaa kupaki basi kama unavyoona hapa katika kipindi cha kwanza.
Shughuli bado ni nzito, msikilizaji wa TBC FM, 0 Azam 0 Mbeya City. Tuma tu ujumbe wako, nitausoma hapo baadaye kwenye Instagram Oscar Urasa 10 ama Oscar Urasa 10, Tembelea pale, weka ujumbe, follow, weka ujumbe, nitausoma hapo baadaye. Lakini pia TBC Michezo, weka ujumbe wako pale, utausoma, na TBConline kwenye Instagram, weka ujumbe. Oscar Urasa 10, weka ujumbe. Hassan Nasoro Maulidi Machezo, geuka maridadi. Hey, hata kujichanganya na kurudi nyuma kwa mlinda mlango wake Harun Mandanda. Mandanda anza mashariki mwa uwanja kule kwake team captain Juma Shemvuni anaopiga mrefu mbele kwa kutafuta nani? Anachelewa Jukumu Kibanda, mpira unakwenda nje. Itakuwa sasa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City. Mashabiki si wengi sana leo pia, lakini ni Jumanne, siku ya kazi, huenda wengi wapo kwenye kazi ama wapo kwenye kutafuta ugali. Anajaribu kugeuka Nathaniel Chilambo anaupoteza, lakini anapewa faida kwamba Juma hapa Joseph Semuju alimchezea madhambi na kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City. Kwenda kuanza Nathaniel Chilambo, Sospeter Bajana, Chilambo tena kwake Sospeter Bajana, anamwekea tena Chilambo, anakwenda mashariki mwa uwanja, Chilambo anakwenda, Chilambo na Jukumu Kibanda, Chilambo kwake Sospeter Bajana, anajaribu kupenyeza maridadi na kwa ndefu inakwenda nje. James Akaminko inside 10 wa Azam FC, jezi yake nambari 2 mgongoni. Harun Mandanda mlinda mlango wa Mbeya City anaopiga mrefu mbele, anakataa Daniel Amoah anaugonga kichwa. Na White Evans hajatoka kwa Bruce Kangwa, anaupiga anaumenya na kwenda nje, atakuwa kurusha kwenda kwenye lango la Azam. Rusha haraka haraka, 6 to Sabilo anautoa yeye. Kisikia control chumba sebule na choo ndani, ndio hiyo. Idris Mbombo anaambia umetoka urushwe kwenda kwenye lango la Azam FC, anakwenda kurusha sasa Kenneth Kunambi. Kunambi anatana 6 to Sabilo. Sabilo 6 to anajaribu kutenga pale kwake, anakataa pale Isandala. Unaweka tena kwenye lango la Mbeya City. Toa pale team captain Juma Shemvuni, gonga tena pale James Akaminko. Sospeter Bajana sasa, Bajana anapenyeza maridadi kumtafuta Ayubu Lianga, anachelewa. Kamata mlinda mlango Harun Mandanda. Juma Shemvuni anaanza na Sawadhi Juma, wanaombea City sasa. Jukumu Kibanda anatoa mjanja ndefu kumtafuta Tariq Saif onside, control maridadi Tariq Saif anakwenda, Tariq Saif onside, Tariq Saif anakwenda, Tariq Saif anakwenda, Tariq arudisha nyuma kwake Joseph Semuju. Semuju anajaribu kupiga shuti la mbali hafifu, ile huwezi kumfunga Al Ahmada Charles Makwaza.
Ya goalkeeper amecheza mpaka Rennes ya Ufaransa, unapiga shuti ambalo halina uhai kama vile, kwa vyovyote vile inakuwa ni ngumu sana kumfunga Hamada. Safari ambayo Azam walikuwa wanapata matatizo ni idara ya golini, lakini safari nafikiri wametibu, wamepata mtu muhimu na ana uwezo kweli kweli, sio uwezo wa kubahatisha. Kwa hiyo unapotaka kumfunga lazima ujue nini unafanya dhidi yake.
Wamepata tiba iliyokuwa ama tiba ya ugonjwa uliowasumbua kwa muda mrefu. Walipita magolikipa wengi wengi, kina Balora, kina Chigonya, lakini bado hawakulipendeza lango la Azam. Lakini anapoonekana Al Ahmada, ukimtizama tu ile haiba yake ama ule mwili wake na muonekano wake pale golini, unajua hapa kazi ipo hapa.
Ya, ni golikipa mwenye CV kubwa, kacheza Ulaya na unaona jinsi gani ambavyo akikaa golini utulivu wake mkubwa na jinsi ambavyo anavyozungumza na mabeki wake, unaona kabisa hatari dhidi yake ni nadra sana kupata katika mazingira ambayo Ali Hamada anacheza. Ni usajili ambao nafikiri uongozi wa Azam ulitulia kwa sababu ni eneo ambalo kama unavyosema limekuwa limewasumbua muda mrefu sana, lakini sasa wanaonekana kutibu. Kwa hiyo Mbeya City striking force yao wanatakiwa kufanya.
Haya, mpira utakuwa ni wa kupiga kwenda kwenye lango sasa la vijana wa Azam FC. Hapana, sio wa kupiga, ni wa kurusha huu. Na anakwenda kurusha Kenneth Kunambi, mlinzi wa kulia. Kwenye line up Kunambi kwa kushoto, alafu Jukumu Kibanda yupo kulia. Lakini wamebadilishana. Sina shaka wameona wings ipi na madhara na nani aende. Wing ya kushoto kwa upande wa Azam yupo Tepsi Evans na kulia kule yupo Ayub Lianga. Denis Lavegne, kocha mkuu wa Azam, Faransa huyu. Upara unawaka kweli kweli. Karibu kwenye ligi ya Tanzania. Kama alikuwepo Benjamin Mkapa mechi dhidi ya Yanga na leo hapa Sokoine, lazima kuna kitu tayari anacho kichwani. Na atakaporudi tena kwenye ubao ama chumba ama uwanja wa mazoezi atakuwa na lingine la kuwaambia vijana wake. Anakwenda kucheza mpira wa adhabu Azam kwenda kwenye lango la Mbeya City. Awadhi Juma ameamua kuja kulia kujaribu kuitafuta mipira na kurusha. Arusha Bruce Kangwa kwa Isa Ndala. Ndala Isa mwekea Malik Ndoye. Malik Ndoye katika tadimba Sospeter Bajana. Anaiomba nani? Chilambo anapanda kwa kasi, Bajana bado anao mguuni.
Sospita aone pa kupeleka na amua kurugeuka. Sospita Bajana aone pa kupeleka, amua kurudi nyuma kwake Maliku Ndoye. Ndoye Maliku anaupiga mrefu magharibi kujaribu kumtafuta Tepsi Evans na kwa mrefu na kwenda nje. Tepsi Evans anaufahamu uwanja vizuri. Msimu ambao walishuka daraja Ihefu aliwatumikia kwa mkopo akitokea Azam. Lakini pia watu kama kina Tarik Saif si wageni wa uwanja, kina Jukumu Kibanda, Juma Shemvuni. Lakini kitizama kikosi cha Azam, ukimuondoa Sospita Bajana, Ayub Lianga na Tepsi Evans, waliobaki wote uwanja huu kwao ni mgeni, na sina shaka ndio kwa mara ya kwanza wanaotumia akina Malik Ndoye, Isa Ndala, lakini pia Bruce Kango ameshautumia. Hatari kwenye lango la Azam, anakwenda kule, anakwenda, inawekwa kule, bado Joseph Semuju anakataa maridadi pale. Nathaniel Chilambo, kuna nafasi fulani Mbeya City wanazipata wachezaji bado tena wanaomba Mbeya City, mpira ni wa adhabu. Charles Makwaza.
Ya, nafikiri Semuju katika kunyanyua mguu wake nafikiri alitafsiri kawekwa kwamba ile ni faulo, lakini nafikiri ilikuwa ni katika kugombea tu ule mpira, kulikuwa hakuna uono wake. Nafikiri aliona kama amenyanyua mguu kuashiria kama ni faulo, lakini kwa uono wangu mimi niliona kama haikuwa faulo, isipokuwa ni mpira ule alitakiwa ni mpira wa kugombea kusema kweli, ndio ambao ametafsiri kawekwa kama ni faulo.
Ali Ahmada cheza mpira mrefu, yuko Idris Mbombo peke yake mbele ya walinzi watatu wa Mbeya City. No way wanaosa Mbeya City, anajaribu kukimbia 6-2 Sabilo, Sabilo na Kangwa, Sabilo na Kangwa, Sabilo na Kangwa, bado hajatoka, amekwenda nje. Itakuwa kurusha kwenda kwenye lango la vijana wa Mbeya City. 6-2 Sabilo ana kasi, lakini pia na maarifa mguuni, ambaye kuitumikia Namungo, lakini pia Polisi Tanzania. Yote hiyo alitokea Lipuli ya Iringa, Lipuli ile akina Jimmy Shoji, Zawadi Mauya, 6-2 Sabilo ilikuwa hatari ile Charles Makwaza kama unakumbuka. Lipuli ya Iringa kina Novatus Lufunga. Idris Mbombo sasa kontrol kabumbu, rudisha nyuma kwake Sospita Bajana, amewekea tena Isandala, Bajana anakwenda, Bajana Sospita tayari kwenye lango la Mbeya City, wanajaribu kutengeneza shambulizi Azam. Nathaniel Chilambo anakwenda, Chilambo anakwenda, Chilambo anawekwa chini, mwamuzi anasema mpira ni wa adhabu, kadi ya njano ya kwanza ya mchezo. Joseph Semuju dakika ya 28. Na ile inaitwa kadi kwa faida ya timu. Alipokuwa anaelekea Nathaniel Chilambo ni kama baba amelala ndani alafu mtoto anataka kufungua pazia la chumbani.
Ni hatari kama ulivyosema Urasa, kwa sababu eneo lenyewe ni kama mita 20 zile kutoka katika lango la timu ya Mbeya City, kiasi kwamba unaona ni hatari. Kama angeweza kumwachia Chilambo anaendelea kutembea kuingia ndani, kungekuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo kile alichokifanya ni technical foul, tunaita faida kwa timu yake, kwa maana kwamba mimi nafanya hivi, tukae tujipange, tuone nini tutakipata.
Dead ball specialist ni Ayub Lianga, nduguye Dan Ruben Lianga, yupo Geita Gold. Dan Lianga huyu ni Ayub Ruben Lianga kwa gula kushoto kule mashariki mwa uwanja. Wacha tuone Ayub Lianga anapiga dua kwamba jamani, tukomboe hivi sasa, tumecheza sana, hamna goli na raha ya mechi bao 0 Mbeya City 0 Azam. Mpira wa adhabu msikilizaji, kwenda kwenye lango la Mbeya City. Purukushani ni nyingi sana kwenye lango la Mbeya City, acha tuone, isikiliza. Ayub Lianga 1 2 3 ameruhusiwa, piga sasa Ayubu kwa goli moja kwenye lango la Mbeya City kule, anapishana nao ile tips na amepiga, afu Ayubu ampishana nao. Anakukumbusha mambo yule kijana wa Manchester City ile ya kuachi ile Erling Haaland ana miguu kama fito, huwa anajitupia afu anakutana nao angani. Kama angejitupia Ayubu yule pengine angekutana nao.
Mi nahisi safari hii Erling Haaland goli 50 kwa msimu. Urasa nakwambia, hey, maanake kuna mafundi wengi pia pale Manchester City wanapiga pasi hatari akina Ilkay Gundogan, ukiwa KDB, Kevin De Bruyne. Kwa hiyo nategemea kuona Kevin Haaland kwa msimu goli 50 Urasa.
Analihitajini lile.
Hakukosi.
Erling Braut Haaland, mshambuliaji wa Manchester City. Kuna style moja ameukosa mpira hapa Ayub Ruben Lianga, tukamkumbuka Erling Haaland kwamba ile ya kuachi ile. Isandala anaiacha kwake Sir James Akaminko, onside Ayub Lianga control, Ayub Lianga anamfinya mtu, Ayub Lianga ajaribu katama maridadi pale 6-2 Sabilo. Hii apewe hongera sana 6-2. Amekwenda kuutoa juu ya mguu wa Ayub Lianga. Awadh Juma anawekwa chini, mwamuzi anasema twende. 6-2 Sabilo yupo chini. Isandala. Wakati mwingine mpira si tennis kwamba utakaa kushoto nikae kulia tusukume mpira, lazima mgongane. Ndicho kilichotokea pale kwa Hassan Nasoro Maulid na Isandala. Hassan Nasoro kwa kawaida ama kwa tabia yake ni kiungo mkabaji, Kama ilivyokuwa kwa Baraka Gamba Majogoro, huwa si watu wa kupenda kushindwa sana kwenye hizi bato, hasa pale alipo kukutana na Isa Ndala na mara nyingi, kwa hiyo lazima vibuyu vitalia sana pale mzee Charles Makwaza.
Yaani kweli unachosema Urasa, kwa sababu ni unakuta Hassan Maulid Machejo ni mtu ambaye control miguuni zipo, lakini kuna wakati fulani akishaona hii kuna matatizo lazima atengeza mguu ili kukuvuruga wewe usiweze kufanya kitu kizuri dhidi ya timu yake. Kwa hiyo ni wamepata kiungo mzuri sana, kwanza utulivu wake unaona kabisa na jinsi ambavyo anaielekeza timu. Mbeya City wamepata midfield mwenye faida sana.
Hassan Nasoro kiungo wa zamani wa Ndanda, lakini pia Polisi Tanzania pale Moshi. Mpira ni wa adhabu wa kupigwa kwenda kwenye lango la Azam. Hapo chini wachezaji wawili, lakini mmoja amekwisha kuinuka Mbeya City, Jukumu Kibanda yupo chini. Idrisi Lunga Mbombo alikwenda akabinuka acrobatic, Hassan Nasoro Maulidi akauondoa mpira. Sasa nadhani wakati anashuka alikutana na Idris Mbombo, na yapo yaliyomsibu, yupo chini dakika 31, 0 Mbeya City 0 Azam FC. Na mimi nikupe habari njema kutoka SportPesa Tanzania, nakwambia bure kabisa, unajisajili kwa kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli, nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Kwa wale wenzangu ambao tunamiliki simu hizi za vitochi hizi ambazo sio simu janja, lakini hata simu janja pia unapiga namba hiyo hiyo, unajisajili bure kabisa uweze kubashiri matokeo ya mechi mbalimbali, au tembelea sportpesa.co.tz au download app yao bure kabisa bila bando, uweke pesa na kucheza. Lakini pia unaweza kuwapigia 0677115588, lakini pia 0764115588. Na leo usikose kucheza mechi kali, Bayern Munich dhidi ya Barcelona, Liverpool dhidi ya Ajax, Sporting Lisbon dhidi ya Tottenham Hotspur, Bayer 4 Leverkusen dhidi ya Atletico Madrid na Rangers ya Uskochi dhidi ya Napoli ya Italia. Lakini pia mechi hii ya Azam dhidi ya Mbeya City ipo live. Mechi ya baadaye Yanga na Mtibwa ipo pia kwenye jamvi la SportPesa. Lakini pia kesho Simba dhidi ya Tanzania Prisons, zote zipo pale, ni buku tu, unajisajili nyota 150 nyota 87 kisha unacheza. Huwezi kujua bana, ukalala maskini ukaamka tajiri. Kabumbu linaendelea sasa, dakika 32. Harun Mandanda anauondoa kwenye mguu wa Idris Mbombo. James Akaminko alikuwa yule, sio Mbombo. Mbombo yuko nje ya Kigangwa, lakini amekwisha kurejea na yeye. Pale mbele yuko Idris Mbombo na James Akaminko. Mfungaji bora msimu uliopita wa Azam alikuwa Rogers Kola, alifunga goli 9. Lakini Idris Mbombo pia ni miongoni mwa washambuliaji mahiri sana, na Dennis Lavenya ameamua kuanza naye leo akijaribu silaha zake. Bruce Kangwa anaupoteza, Sixtus Sabilo anakwenda, Sabilo kwenye lango la Azam, anakwenda Sabilo, anakwenda Sabilo, anajaribu kukatiza mbele ya Malik Ndoye, anakataa, atawali anakwenda nje na kuwa ni kona. Wanapata kona Mbeya City, sina shaka itakuwa ya kwanza hii. Inakwenda kupigwa kusini magharibi kwa madimba ila CCM Sokoine hapa Mbeya, na anakwenda kujitwisha jukumu hilo, Jukumu Kibanda, jezi nambari 22 mgongoni. Jukumu Kibanda si mrefu, almanusura alingana na ile corner flag. Au analingana mzee Mkwaza, ataniambia baada ya kona. Sikiliza kona hiyo msikilizaji, anakwenda kuipiga Jukumu Kibanda kwenda kwenye lango la vijana wa Azam FC kusini magharibi huku. Ramadhani Kayoko anamwambia subiri, purukushani ni nyingi sana. Anakwenda kupiga sasa Jukumu Kibanda kwa gula kushoto moja refu lango la Azam kule. Ruka Hassan Nasoro Maulidi anaupiga fyongo kule, bado cheza Malik Ndoye anauondoa. Wanao sasa Hospita Bajana anakataa kule maridadi. George Sangija anaachiwa kule sasa Joseph Semuju, Semuju, Semuju. Bato ni kali Semuju na Nathaniel Chilambo, mpira unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Nikwambia Jukumu Kibanda na ile corner flag. Kama wanakaribiana hivi mzee Makwaza.
Ya wanakaribiana, alafu Jukumu akipiga kona kupitia huku kusini magharibi, unaona kabisa jinsi ambavyo anakunja kona zake zinakuwa za hatari sana. Kwa hiyo wanatakiwa kuangalia Azam wakati kona zinapopigwa upande huu. Ni nadra sana kona ya Jukumu inakwenda bila malengo. Ni mtu ambaye anapiga sana dead ball specialist. Kwa hiyo nafikiri ni uwanja wa mazoezi, wanafanya uwanja wa mazoezi vitu kama hivyo, na ndio maana anakuwa na uhakika wa kupiga kona zenye macho.
Natafuta Idris Mbombo kule anakataa sasa. Juma Shemvuni anautoa nje. Atakuwa kurusha kwenda kwenye lango la Azam FC. Dakika 35 kipindi cha kwanza, dakika 10 zikisalia kwenda half time. 0 Azam wageni, 0 wenyeji Mbeya City, ligi kuu ya NBC.
Dimba la kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine, jiji la Mbeya, nyanda za juu kusini, loud and clear TBC FM na TBConline. Anakwenda kurusha sasa Nathaniel Chilambo, control Sospeter Bajana anaanguka chini mwenyewe, mwamuzi anasema twende. Joseph Semuju, Semuju, Semuju anakwenda Semuju. Alikuwa anajaribu kupenyeza lakini tayari alikuwa offside. Tarik Saif, Tarik Saif unaweza usimuone sana lakini akaja kuonekana kwenye kushangilia. Si mtu wa kumsahau sana, kama vile hayupo, lakini mara nyingi huwa anafanya vitu kwa style ya surprise. Haya, Bruce Kangwa na Siktu Sabilo chakula. Control sasa Kenneth Kunambi. Kunambi Kenneth arudisha nyuma kule sasa kwake Samson Madeleke. Madeleke Samson anajaribu kupenyeza maridadi huku sasa Awadh Juma, Awadh anamwekea sasa huku Jukumu Kibanda anakwenda. Hapana, huyu ni Kenneth Kunambi. Kunambi anaupoteza, anauondoa Daniel Amo. Haya, Dayu Bulianga na spidi kweli kweli, hatari kwenye lango la Mbeya City. Ayubu Lyanga anakwenda, Ayubu Lyanga anakwenda kule kule, kataa maridadi kabisa pale, team captain mwenyewe Juma Shemvuni. Ayubu Lyanga alikimbia vizuri, maarifa akapungua kidogo, vinginevyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Charles Makwaza.
Ya, Ayubu ni mtu ambaye idara ya ulinzi ya Mbeya City wanatakiwa kumwangalia sana kwa sababu ana spidi, alafu pia miguuni mwake kuna kitu. Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini naye sana, hasa anapobadilisha, anakuja kushoto, anakwenda kulia. Kwa hiyo muda wote unaona jinsi gani ambavyo Ayubu anakuwa na skill sana ya mpira. Kwa hiyo Kenneth Kunambi ana wakati mgumu sana upande huu. Kwa hiyo unakuta lazima kuwe na umakini fulani dhidi ya Ayubu kwa sababu maarifa ni mengi kwenye miguu yake kusema ukweli. Na unajua Azam kama vile wanaopoza mchezo na Mbeya City wanatakiwa kuwa makini sana na jambo hili. Wasihadaike sana kwa sababu unaona jinsi gani ambavyo wao wanaangalia namna gani kupata nafasi ya kupiga penetration. Sasa Mbeya City wakikaa kama flat, kama defense, wanaweza kawa kwao kuna matatizo makubwa.
Mara ya mwisho kukutana wanaume hawa wawili ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu kwenye dimba hili hili la kumbukumbu ya Sokoine. Kama una kumbukumbu msikilizaji, na mzee wangu Charles Makwaza alipiga mvua hapa, uwanja ulikuwa ni ule weka niweke toka nitoke, na Mbeya City alishinda goli 2-1. Ndio mechi ya mwisho waliokutana, lakini mara ya kwanza walikutana mwaka 2013 na walitoka sare ya mabao 3-3. Ilikuwa bonge moja la mechi ya kihistoria na itabaki kuwa mechi bora iliyowakutanisha Azam na Mbeya City mpaka hii leo 3-3. Amewataja hapa kina Mwegane yeye, kina Hassan Mwasapile, kina Deus Kaseke, kina Peter Mwalyanzi. Wapi Mbeya City Charles Makwaza ile.
Hiyo Mbeya City 2013 ilikuwa hatari sana hiyo. Ukisema hiyo, na mwenyekiti wake nafikiri Urasa unamkumbuka Mr. Musa Mapunda ndo alikuwa mwenyekiti kipindi cha Mbeya City.
Ilikuwa timu pendwa Mbeya City. Mwegane yeye teacher Paul Nonga, ilikuwa hatari na nusu. Irudi ile Mbeya City zama zile. To enjoy football. Ingawa kama inarudi lakini bado kina Steven Mapunda left footer. Ilikuwa hatari Mbeya City ile. Azam ya kina Keptano John Raphael Bocco, kina Erasto Darinyoni, shughuli bwana. Mpira umetoka mbali wa nchi wewe. Kwenda kurusha Mbeya City sasa, Joseph Semuju control chumba na sebule, mpira anakwenda nje. Na kwenda kurusha Azam, Nathaniel Chilambo kurusha kwake Idris Mbombo, control mbele ya walinzi wawili Mbeya City, anakataliwa lakini bado wanao tena Azam. Tepsi Evans anakwenda, Evans anakwenda, Tepsi Evans anakwenda, anawekwa chini, technical foul. Mwamuzi anasemaje? Umejiangusha na ni goal kick. Tepsi Evans alipata nafasi hapo, alishamtambuka yule defender, sina shaka alikuwa ni jukumu kubanda, alikuwa ni kuingia kwenye box na kutoa vipas, akataka kuomba adhabu kubwa zaidi, kumbe Ramadhani Kayoko alikuwa pale pale. Control kabumbu tena Mbeya City sasa anajaribu kuondoka. George Sankija anakwenda, George Sankija anakwenda, Sankija, Sankija anakwenda, Sankija anajaribu kumwekea Awadh Juma, Awadh anawekea kule nani sasa, anachelewa kule Tarik Saif anaambiwa nini? Mutoa nje Daniel Amo urushwa kwenda kwenye lango la Azam. Yupo chini Daniel Amo. Saka alislide, alitumia nguvu kubwa kwenye kuondoa, maana Mbeya City alikuwa anakwenda wachezaji watatu mbele yake. Kisha kuinuka Daniel Amo. Dakika 39 na kwenda 40 hizo. Dakika 40, 0 Mbeya City 0 Azam, ligi kuu ya NBC, TBC FM, control saa 6 to Sabilo na Mbomo unawa. Kabumbu lisukuma kwenda kwenye lango la vijana wa Mbeya City. Kwenda kucheza Daniel Amo, kipande cha mtu na yeye kweli kweli. Magharibi mwa uwanja kwenye bench la Azam FC. Kwenda kucheza Daniel Amo, piga mrefu mbele kule sasa kumtafuta nani? Ayub Lyanga na kataa maridadi kule.
Jukumu Kibanda, Joseph Semuju. Semuju anaambiwa amejitangulizia Chilambo, Semuju na Chilambo, Semuju na Chilambo, tandika reli maridadi. Nathaniel Chilambo kama angeutanguliza akiwa karibu zaidi angeumwin. Kila alikuwa mbali. Semuju tena kontrol kabumbu, Semuju ana nguvu kweli kweli, Semuju bado, Semuju na mpira rudisha nyuma kule kwake Jukumu Kibanda, Jukumu Hassan Nasor Maulidi anaanguka moja, George Sangija wanakwenda Azam. James Akaminko, ile pasi hata yeye mwenyewe anajishangaa imetoka mguuni mwake.
Alikuwa hajaangalia kwa sababu Mbombo alishuka kutaka kupokea ule mpira, yeye akauweka mbali kiasi kwamba mawasiliano kidogo yalikuwa hafifu, lakini kama angewekea mguuni, alikuwa na mlinzi nyuma yake, kwa hiyo nategemea angefanya kitu kizuri. Kuna kijana kwenye kiungo cha timu ya Mbeya City, Awadhi Juma, jezi namba 8 mgongoni. Angalia ufundi wake urasa miguuni, kijana mfuatilie kwenye mechi hii.
Kwa hatari kwenye lango la Azam, 6 Sabila kwa lango la Azam, kwenye lango la Azam kule. Semuju kwenda nje na kwa goal kick. Fanalek 6 Sabilo alinyanyua ni kima cha mbuzi, Semuju akutana nayo angani. Unajua Semuju ni mrefu, akajitwisha utosi. Sina shaka alifunga macho, kama angefungua angerudisha far post kushoto kwa magolikipa Al Ahmad. Akuta sasa hivi tunauma makoa hapa.
Idara ya ulinzi ya Azam nafikiri walikuwa wana anticipate, walikuwa ball watcher sana kuangalia Semuju anataka kufanya nini. Kosa kubwa kweli kweli, ndio maana unaona Hamada anafoka pale kwamba kwa nini mnamwacha mtu anakuwa anaruka free header, kitu ambacho kilikuwa na madhara, na kama ulivyosema, kama alifumba macho hivi, kwa sababu ilikuwa mita 4 zile, angekuwa amefungua macho, nafikiri alikuwa anatafuta post tu ya kuweka mpira ule kuweza kuwatanguliza Mbeya City.
Cheza tena kichwa sasa. Kenneth Kunambi anatafutwa Awadh Juma. Awadh Juma ameng'aa kweli kweli katikati pale kama alivyosema Makwaza. Awadh Juma huyo mfupi lakini ana maarifa mengi. Foul. Sasa kwa bahati mbaya Musa anasema twende. Kabumbu linaendelea sasa. Malik Ndoye, Ayub Lianga anakutana kule na Kigingi. Team captain Juma Shemvuni anamuonesha kwamba sikuvaa hichi kwa bahati mbaya. Captain anatakiwa uwe hivyo, unaongoza kwa mfano. Wanakwenda kurusha Azam sasa. Nathaniel Chilambo, mlinzi wa zamani wa Ruvu Shooting Stars ya Mabatini, Mlandizi, Kibaha, Pwani pale. Anaanza naye sasa Isa Ndala. Ndala Isa, Nathaniel Chilambo tena. Chilambo anageuka, Nathaniel Chilambo. Chilambo, Chilambo anajaribu kuibetua kule, anakataa Hassan Nasr Maulid. Awadh Juma amekuwa mwoga, unaochukua sasa Azam. Geuka Isa Ndala. Kontrol kabumbu, Bruce Kangwa anajaribu kuitupa ndefu, haina mtu. Dakika 43 zimecheza Makwaza, tutegemee kwenda half time na bao au kona vona ngoma imekuwa 50-50, wakajipange upya.
Ya mpira sekunde unatoa bao. Kwa hiyo ngoja tuone dakika hizi 3 2 na za nyongeza, bado mwamuzi pale msaidizi haja namba source official hajanyanyua kibao chake. Kwa hiyo tusitegemee kuona wakati wote bao linapatikana, iwe sekunde, iwe dakika, iwe namna gani. Kwa hiyo ngoja tuone dakika hizi zinavyokwenda, mashambulizi nafikiri yanakwenda vizuri.
Geuka offside. Tarik Saif Kiakala. Ndio alikuwa kwenye eneo la kuotea Tarik Saif. Cheza Al Ahmada sasa. Gonga kichwa Joseph Semuju. Mashariki mwa uwanja, Semuju anakwenda, Semuju anakutana na Nathaniel Chilambo. Kuna kazi kweli kweli leo kule Joseph Semuju na Nathaniel Chilambo. Sospita Bajana kontrol kabumbu za kwake Nathaniel Chilambo tena. Chilambo Nathaniel arudisha nyuma kule kwa mlinda mlango Al Ahmada. Tarik Saif alalamika kwamba alipewa mwili. Mwamuzi anamwambia twende. Al Ahmada mlinda mlango wa Azam yuko na kabumbu mguuni. Bado hajaucheza. Mbeya City hawaendi. Ni kama vile amejua half time imekaribia, analinda kwanza hii suluhu ili akajipange na pigo moja ndefu, jaribu kutafuta kule Sada Ayubu Lianga, gonga kichwa. Idris Mbombo anachelewa. Wanaochukua sasa vijana wa Mbeya City. Control mguuni Kenneth Kunambi anauacha na kwenda nje. Itakuwa kurusha kwenda kwenye lango la vijana wa Mbeya City Football Club. Dakika moja tu inaongezwa kukamilisha dakika 45 za kucheza. Tips Evans anarusha kwake Idris Mbombo, control Idris Mbombo, Mbombo, Mbombo arudisha nyuma huko kwake sasa James Akaminko, Akaminko anakwenda anakataliwa pale, bado anao tena Sospita Bajana, anakwenda Bajana anajaribu kupiga shuti ambayo anakataa maridadi pale madefender wale. Ruka pale Daniel Amo anaambiwa ni madhambi yamefanyika. Tarik Saif na kabumbu lipigwa kwenye lango la Azam FC la Mbeya City. Yupo chini Daniel Amo, kama vile Tarik Saif amemind. Kayoko anaenda kumtuliza kwamba kuna kuruka sawa, Lakini pia kuna kuheshimu usalama wa mpinzani wako, si ndio mzee Charles Makwaza? Umeruka sawa, lakini umerukaje?
Kutunza afya ya mchezaji mwenzio, wanasema hivi fair play inaanzia huko, kwamba lazima muangalie usalama mchezaji mwenzie, kucheza kwa usalama zaidi ili mchezaji mwenzio asidhurike, kwa sababu FIFA wanasisitiza hilo, kuwa na fair play, na hata unapogongana na mchezaji mwenzio kaenda chini, hebu jaribu kumnyanyua ili kuonyesha fair play.
Daniel Amondo anakwenda kucheza mpira wa adhabu, msikilizaji wa TBC FM, kwenda kwenye lango la Mbeya City kwa gula kulia, moja mrefu mbele kwenye mtafuta nani, Ayubu Lianga kontoa tayari kwenye lango la Mbeya City, anaiondoa maridadi. George Sangija gonga pale Isandala. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, msikilizaji. 45 za kwanza zimekamilika kwenye dimba la kumbukumbu ya CCM Edward Moringe Sokoine hapa jijini Mbeya. Wenyeji Mbeya City 0 AZAM FC 0. Mechi ya ligi kuu ya NBC imeshuhudia kabumbu ambalo halikuwa na upande mmoja, kabumbu la 50 kwa 50, wanaume 22 wakitoa na jasho na wanakwenda mapumziko wakigawana alama moja moja za kipindi cha kwanza. Twende studio kwa maneno ya wadhamini wetu, kisha nitakuja kusoma ujumbe wako na tathmini fupi ya Charles Makwaza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwenu studio.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz/lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde. Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya we jamaa, hujaondoka tu mpaka sasa hivi?
Da, namsikilizia bodaboda wangu, amesema ipo karibu.
Ah, Kevi, atakufelisha mzee. Si nilikwambia lakini hayo mambo yashapitwa na wakati.
Nitawahi tu, ngoja nimpigie tena.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Da,
Sikia mzee, rahisisha maisha na Paisha. Na kuitia bodaboda hapa na Paisha. Alafu dakika 0 tu inafika.
Jamaa ameshafika. Kweli maisha ni rahisi na Paisha.
Jamaa yule pale upande wa pili. Fanya kuipakua hapo ili uanze kuokoa muda.
Imeisha hiyo. Naishusha sasa hivi. Basi haina noma mwanangu. Acha jamaa nipaishe faster basi. Mida mwanangu.
Maisha ni simple na Paisha. Sasa unaweza kufurahia huduma za usafiri wa bodaboda, bajaji au teksi kila unapohitaji kufanya safari. Cha kufanya ni rahisi tu. Ingia kwenye App Store au Play Store, kisha pakua application ya Paisha na ufurahie urahisi wa safari wakati wowote popote.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Watu wote town town, chagua lao lao. TBC FM ya kijanja inakupa burudani nao nao. Sikiliza usione so nao nao. Na ukitaka habari za michezo, habari za majuu na kibongo, wetu ni TBC. Ngoma mtindo mmoja ni TBC. Redio yako bora ina watangazaji mahili na madj wakali wanakonga moyo, wanakonga moyo. TBC radio yangu ndo nimeichagua, kila muda nitasikiliza na itoboa, yani naona raha tena na enjoy, wakubwa na watoto wana enjoy. Oh, radio yetu oh.
TBC FM, Ngoma, mtindo mmoja.
Mchezo ni mapumziko, msikilizaji wa TBC FM. 0 Azam wageni, 0 wenyeji Mbeya City. Asante sana Alpheus Kilawe, unasema unaiwakilisha vyema 90.0 hii Mwamoshi. Azam kwa kikosi mlicho nacho, mkikosa ubingwa msimu huu hamtakaa mbebe tena maishani mwenu. Haya, anaitwa Kiandalola au Michael, anaitwa Michael Kiandalola kutoka Igarako Mbarali Mbeya, pointi 3 muhimu wana Mbeya, lakini pia kutoka Nyanzwa Kilolo Iringa, ila kwa sasa yupo Kisemvule. Kama Azam watacheza mpira kama waliocheza dhidi ya Yanga basi watashinda 3, lakini kama watacheza chini ya kiwango basi Mbeya City leo wanashinda 2. Asante sana kwa ujumbe wako Charles Makwaza. Kwa haraka haraka tathmini dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tumeshuhudia mpira wa 50 kwa 50 bila mabao, na raha ya mechi ni bao, lakini hatujapata bao lolote.
Ya, nafikiri imekuwa hivyo kwa 50 kwa 50 percentage, nafikiri hujakosea kwa sababu unaona mpira mwingi unakuwa unapigwa tu katika mazingira ya kuvushwa, na nafikiri wachezaji wa kiungo wa timu zote mbili hawatoi huduma sahihi kwa ushambuliaji. Ukiangalia kina Tariq Seif Kiakala, Six Sabilo upande wa Mbeya City kule mbele wanakuwa wanakaa muda mwingi bila kupata huduma sahihi ya kuweza kwenda kumsalimia Ali Ahamada.
Lakini kama wangekuwa wanaweza kutoa huduma wachezaji wa kiungo akina Awadhi Juma, Awadhi anacheza mpira lakini bado kuna wakati fulani pasi zake zinakuwa nyingi zinakuwa square kiasi kwamba kama angekuwa anaweza kuzipiga penetration ya kwenda mbele, nafikiri kuna watu wanakimbia. Kwa mfano namkuta Joseph Semuju, Mganda huyu, winga wa kulia, mara nyingine anakuwa kushoto, anakuwa na pesi nzuri sana, lakini wakati fulani anatakiwa aweze kutoa pasi, kucheza 1-2 na mtu ili aweze kuweza kupata nafasi nzuri ya kwenda. Kwa hiyo wachezaji wa viungo wa timu zote mbili, nafikiri umeona pasi ambazo walikuwa wanacheza akina Bajana, anapiga pasi lakini haangalii striker wake amekaa katika nafasi gani ya kuweza kupokea mpira. Hicho ndio kitu ambacho nafikiri wachezaji wa viungo wa timu zote mbili wamejaribu kuangusha washambuliaji wa timu zao. Kwa hiyo nategemea kipindi cha pili wote wana makocha wa kigeni, Abdalla Mubiru wa Mbeya City pamoja na Vincent Dennis Raveji wa Mfaransa huyu ambaye hii nafikiri ni mechi yake ya kwanza akitumikia katika technical bench pale. Wakati mechi ile ya Yanga alikuwa katika jukwaa akisoma mchezo wa timu yake na kujua nani anaweza kumpa nafasi ya kucheza. Lakini yote kwa yote, nafikiri walimu wameingia katika vyumba vya kupumzikia na timu zao, nafikiri wataangalia namna gani kuweza kubadilisha mchezo. Lakini 50-50 hii ulioisema, nafikiri Azamu ndio watu wa kujilaumu sana, kwa sababu wamekuwa mara nyingi sana wakifika katika lango la Mbeya City pasipokuwa na mipango thabiti ya kuweza kupata bao, kitu ambacho wao nafikiri wanaweza kusema, unaona Hamada amekuwa amekaa sana bila kupata kashikashi yote, kama ambavyo Mandanda amekuwa akipata tabu kidogo katika goli ambalo yeye alikuwa akishambuliwa. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha pili timu ziko kwenye vyumba, makocha wa kigeni wana CV kubwa, wanakwenda kueleza wachezaji wao jinsi gani ya kufanya kipindi cha pili kitakapoanza.
Asante sana Charles Makwaza kwa tathmini hiyo ya mujarab. Kesho nimekuambia kuna mechi hapa ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Naona wazee wa Malawi wameshatimba hapa Mbeya. Mashabiki wengi wa Simba kwa hapa Mbeya tangu majuzi wakitokea Malawi, akaamua ashuke hapa hapa asubiri shughuli ya kesho. Namwona ndugu yangu Justin Mwakitalima, miongoni mwa mashabiki ambao alikuwa Malawi. Bwana, kesho shughuli hapa dhidi ya Tanzania Prisons. Wanasema wamepiga sana Dar es Salaam, sasa ni zamu ya kuja mikoani.
Tuombe Mungu. Mimi niwaombe tu wana Simba walioko nje ya mkoa wa Mbeya, walioko Chunya, walioko Kyela, Tunduma, Malawi, hata walioko Zambia na Sumbawanga waje wamwangalie kesho mnyama anafanya nini hapa uwanja wa Sokoine.
Na dimba linaonekana limependeza, limetunzwa vizuri baada ya kufungwa kwa muda limerudi. Unaweza ukajua Benjamin Mkapa. Kesho tutegemee gusa tuondoke, mupe muruke.
Kama kawaida, naona pichi imesimama, pichi nimeiona green yenyewe, yani ile green city, pichi imesimama, lakini mimi ninaomba tu mpira ni dakika 90, tusubiriane tu kesho tuangalie nani kafanya vizuri na nani. Sisi wengine najua Alhamisi safari itakuwa nyepesi kurudi Dar es Salaam.
Najua inakuwaga nzito mithili ya kubeba roba la simenti, mambo yakibadilika. Malawi mambo yalikuwa shwari, tutegemee sasa tunakwenda hatua inayofuata kabla ya kwenda makundi.
Ya, tuombe Mungu tunamaliza kesho, alafu tutakwenda kukutana na Big Bullets tena pale kwenye sinia letu nyumbani Lupaso kwa Mkapa. Lakini niwaombe tu wa mashabiki wa Simba, dua zenu popote mlipo, tuendelee kuisapoti timu yetu, tuendelee kuwapa nguvu wachezaji wetu, tuendelee kuwashangilia ili kesho wakafanye vizuri ndani ya dimba la uwanja wa Sokoine, tukarudi Dar es Salaam fulu mishangwe, fulu kujiachia.
Shukrani sana Mwakitalima.
Tuko pamoja sana.
Jackson Mwakitalima huyo, Justin Mwakitalima kutoka Wekundu wa Magufuli Bus Terminal. Ametoka Malawi, wa mashabiki wa Simba wako hapa Mbeya, na kama nilivyokuambia kesho kuna mechi hapa ya Simba wakiwa wageni wa Tanzania Prisons kwenye ligi kuu ya NBC, na mechi hiyo tayari ipo kwenye jamvi la SportPesa. Tembelea tu sportpesa.co.tz, ipo kwa buku tu unaweza ukabashiri matokeo ya mechi hiyo ya kesho, lakini pia baadaye Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye dimba la Benjamin Mkapa ipo pia SportPesa pale, unaweza ukabashiri kwa buku tu. Vivyo hivyo game ya Bayern Munich dhidi ya Barcelona, lakini pia Tottenham Hotspur na Ajax, na mechi kibao ziko pale na odds za kutosha. Kwa buku tunajichagulia mechi zako za kubashiri, alafu ukitusua unakuwa milionea kama sio bilionea. Charles Makwaza, namuona Tape Dinho, Rogers Kola, Abdulhamid Selemani Sopu, wote wakichukua jaramba, lakini pia kwa upande wa Mbeya City na wao si haba, wapo nyota takribani 8 hivi pia wakichukua jaramba. Tutegemee nini sasa kwenye kipindi cha pili baada ya kushuhudia 50-50 ambayo haikuwa na kasi sana kwenye kipindi cha kwanza?
Ya, kuna watu wako substitution ya timu ya Azam, unaona kabisa kwamba wakiingizwa au kwa mfano kuna watu watatu Kuna Rogers Kola, kuna Edinho Tampe, kuna Kipre Junior. Hawa watu watatu nafikiri kocha lazima atafika mahali Dennis Lavaje ata moja kati ya kama sio wawili basi mmoja kati yao anaweza kiingia kuongeza mashambulizi idara ya ushambuliaji. Na ukitaka kuangalia unaona kabisa watu walioko nje wamekaa Azam ni watu ambao wanakuja kubadilisha mpira kama mwalimu atakuja kuona, kwa sababu unakuja Idris Mbombo, unaona jinsi gani ambavyo sioni kama amechangamsha idara ya ushambuliaji ya timu ya Azam. Kwa hiyo lazima kuna mmoja kati ya watu watatu ambao nimewataja anaweza kaingia. Na ukitaka kuangalia kwenye benchi ya Mbeya City, unaona kabisa kwamba kuna wachezaji ambao nafikiri wanaweza wakaingia wakaja kuleta matokeo. Kwa mfano kuna mchezaji unaona striker wao ambaye anavaa jezi namba 10, nafikiri Eliud Ambokile. Nafikiri wanapasha pale, Eliud Ambokile anapasha. Nafikiri na kocha wao wa viungo kama anaweza akaingia Eliud akatoka mtu mmoja pale mbele akashirikiana na kina Joseph Semuju, nafikiri kuna kitu kinaweza kikapatikana. Tatizo ni kwamba huduma ambayo wanapata washambuliaji wa timu zote mbili kutoka kwa viungo wao, nafikiri bado, nafikiri timu zimeenda kwenye vyumba, wakirejea nafikiri kuna kitu tunaweza tukakiona Urasa.
Asante sana Wajadi, fundi Wajadi, binadamu Mashaka na Bimariam Wajadi, mke wa mtu wa Mahuta Shimoni Tandahimba kule Mtwara, msema mmewasha udi mnafukiza ubani li mnyama Simba kesho ashinde goli 5-0. Asante sana. Hii pia asante sana Saidi Kingoni wa Mnyambachi, maduka mazuri Newala Mtwara kule Mbeya City ushindi ukiandika hivyo. Asante pia Baba Yusufu ukiwa maeneo ya Dar es Salaam kule, nasema unatupata loud and clear, mnasubiri game ya kesho ya mnyama. Simon Zakaria wa Arusha, leo soka tu ushindi kwa yoyote ukiandika hivyo. Yusuf Shaha wa Kibiti, tunaye anazitakia timu zote mchezo mzuri, asante sana. Lucas Stefano pia nimeuona ujumbe wako kutoka Dar es Salaam. Vivyo hivyo Hamisi Katonya wa Saku Njia Panda, nimeuona ujumbe wako, bila kusahau Hussein Mohamed Mape wa chuo cha walimu Vikindu, ukitakia Mbeya City ushindi wa goli 3. Twende studio msikilizaji, kwa maneno ya dhambi. Tutarejea tena hapa kusoma soma ujumbe wako, lakini pia kukamilisha dakika 90 za mtanange huu Mbeya City dhidi ya Azam FC.
Oho, Mzee Kimaro, mbona uko hapa muda huu?
Nimekuja kumpokea mwanangu, anaingia muda huu kutoka da.
Sawa, wacha mimi niwahi maduka ya vifaa vya ujenzi nikanunue nondo za bei poa kabla zijaisha.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, pole na safari eh. Mama yako anakusubiri kwa hamu. Tupite kwanza dukani nikanunue nondo, maana mzee Sele ameniambia kuna nondo mahali zinauzwa za bei rahisi na zimebaki chache sana.
Baba, tushaanza ujenzi wa nyumba yetu?
Ndiyo, wiki ijayo tutaweka msingi. Utatumia ujuzi wako wa uhandisi kutusaidia na ujenzi eh?
Hata usijali baba. Kwanza achana na nondo za bei chei na kushauri utumie nondo za Kamal 500 TMT zinazoendana na thamani ya pesa yako. Zina urefu na upana unaosaidia kupunguza gharama za ujenzi kwa asilimia 20, na ubora wake unaaminika kwa kudumu vizazi na vizazi.
Ni kweli, pata kilicho bora na unachostahili kutokana na thamani ya pesa yako. Nunua nondo za Kamal 500 TMT, ni imara na zimetengenezwa kwa kiwango bora kinachoaminika zaidi kwa kudumu vizazi na vizazi. Kamal, the steel of rising Tanzania.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz mkwaju lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde. Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Karibu TBC FM, huduma kwa wateja. Salio lako la Vibe ni 100%.
Ili kuisikiliza TBC FM kwenye kifaa chako, bonyeza 105.9 Masasi, 92.5 Mbamba Bay, 98.9 Kibondo, 90.1 Tarime na 91.3 Namanga. Ili kuthibitisha, ongeza sauti ya redio yako.
Vibe limeumana. TBC FM, Goma, Goma, mtindo mmoja mmoja.
Karibu tena kwenye dimba la Sokoine hapa Mbeya, msikilizaji wa TBC FM. Wakati wowote kipindi cha pili kinakwenda kuanza, timu zote mbili zimekwisha kurejea uwanjani. Si Mbeya City si Azam waliopata bao, lakini pia si Mbeya City wala si Azam waliofanya mabadiliko. Wachezaji wote 22 walioanza ndio wale wale wanakwenda kuendelea kusakata gozi hili. Ramadhani Kayoko mwamuzi yupo katikati ya dimba pale akiteta jambo na Idrisi Lunga Mbombo, lakini pia yuko pale Tarik Saif Yakala Mshambulizi wa zamani wa Biashara United ya Mara, akaja akatimkia Misri, akarejea Yanga Afrika, akaenda Polisi Tanzania, hivi sasa yupo Mbeya City. Tarik Saif Kiakala. 0 Mbeya City 0 Azam. Mambo atakuwaje? Acha tuone. Ujumbe ni mwingi, endelea kutuma tu nami nitaupunguza. Tadei Silvani Mkude kutoka Magomeni, asante sana kwa ujumbe wako, unasema unaipata vyema kabisa TBC. Anton Maxwell Masoko, niko Mbeya hapa mzee wangu. Unasema Azam usiwatishe Mbeya City ili mfanikiwe usiwatishe. Sawa. Na rasmi kipindi cha pili kimeanza. Safari hiyo kikanyaga kabumbu Mbeya City kutoka kusini kwenda kaskazini. Azam wakitoa mashambulizi kaskazini kwenda kusini. Bruce Kangwa yeye na Sixtus Sabilo na ugadi, mpira unakwenda nje. Itakuwa ni wakurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City, kama vile litaka kuanza kwa spidi ama kwa shambulizi la kushtukiza Mbeya City. Azam wakashtuka wakalizima. Hakuna mabadiliko, walioanza wanaume 22 ndio wale wale. Kontrol kabumbu sasa, Ayub Lianga anaambiwa nini? Kabumbu liendelea, geuka Tarik Seif, Tarik Seif anakwenda, Tarik Seif anageuka, Tarik Seif anarudisha nyuma kule sasa. Moja moja anapiga juu ya lango la Azam huku. Semija amekutana na bwana mdogo Nathaniel Chilambo. Chilambo anamwekeza Tips Evans, anauacha Tips. Kataa huku Nasoro Hassan Maulid Machezo anaotoa nje. Itakuwa ni wakurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City. Kamata kabumbu sasa, Harun Mandanda mlinda mlango wa Mbeya City. Anaanza Jukumu Kibanda. Hapana, kwa jukumu alikuwa team captain ile Juma Shemvuni. Wanaopoteza Mbeya City, wanao sasa Azam anawekwa chini Nathaniel Chilambo. Mwamuzi anasema mpira ni wa adhabu, upigwe kwenda kwenye lango sasa la vijana wa Mbeya City. Joseph Semuju huyo nyota wa kimataifa ama mchezaji mwenye uraia wa Uganda, mchezaji professional yule anacheza national team, si ndio mzee Makwaza? Hao wengine wachezaji tu kutoka taifa fulani, kutoka Uganda, kutoka Ivory Coast, lakini sio international player. International lazima uwe kwenye timu yako ya taifa. Wengine tu ni raia wa Uganda, raia wa Ivory Coast. Uraia ukufanyi kuwa international player. Lazima uingie kwenye kikosi cha timu yako ya taifa uweze kuwa international ama nyota wa kimataifa. Kontrol kabumbu sasa, Jukumu Kibanda anamweka sasa kule Awadh Juma. Awadh arudisha nyuma kule, anaupoteza Idris Ndunga Mbombo na mtia mtu chenga. Mbombo anakwenda anatoka mlinda mlango Haruni Mandanda na uondoa maridadi kupeleka mashariki kule, anamtafuta Sixtus Sabilo, mpira unakuwa mrefu na kwenda nje, atakuwa ni wa kurusha. Kwa dakika Charles Makwaza takriban tatu hizi zinakwenda, ulivyotizama tu hali ilivyo, walivyokwenda half time ndio vile vile walivyorudi.
Ya bado naona bado kama kila timu inajaribu kumsoma mwenzie mpaka hata kipindi cha pili bado wanamsoma mtu. Kwa hiyo bado mechi inaonekana kuwa ngumu, lakini mechi itatoa matokeo hii. Bado natakiwa kuwa uvumilivu, lakini bado naona ufundi na nimesema wachezaji wa sehemu ya kiungo bado ubunifu wa kupeleka mipira katika maeneo sahihi kwa washambuliaji wao, hii kidogo imekuwa ni tatizo. Na wachezaji wa idara ya ulinzi wa timu zote mbili nafikiri wako makini kutoruhusu mianya ya mashambulizi yasiyokuwa na tija.
0 Mbeya City 0 Azam kwa hisani kubwa Sports Pesa, msikilizaji wa TBC FM na Kamal 500 TMT. Nondo bora kama matumizi ya ujenzi, napiga moja ndefu kwenye lango la Mbeya City, anayegonga kichwa pale Idris Mbombo. Jaribu kuruka pale James Akaminko anakataliwa. Control kabumbu sasa Juma Shemvuni, team captain anautoa nje. Itakuwa ni wakurusha kwenda kwenye lango la vijana wa Mbeya City. Kale kajua kameanza kufifia na kaubaridi ama kaupepo kameanza kupandisha kaubaridi kwa mbali. Kadiri muda anavyozidi kusogea. Inagonga moja ndefu, inagonga mwamba pale anarudi. Haruni Mandanda alisogea mbele. Alichokifanya James Akaminko ni kumpimia tu. Ilikuwa ni ya kushtukiza mno, hata kama angefungwa asingeamini kama ni bao. Inatupa moja ndefu kwenye lango la Azam sasa, akataa kule. Daniel Amo geuka Isandala anakutana nao sasa pale, nani yule? George Sangija wanao tena vijana wa Mbeya City. Semuju anaweka mashariki kwa sasa Sixtus Sabilo. Sabilo anawekwa chini, mwamuzi asemaje? Advantage twende, lakini tayari mtu yuko chini. Kadi ya pili ya njano. Safari hii ni Bruce Kangwa. Ya kwanza ilikwenda Mbeya City kwa Semuju Joseph, na hii ni ya mlinzi wa kushoto wa Azam Bruce Kangwa. Yupo chini akiugulia. Sixtus Sabilo amekwisha kuinuka, kadi ya njano anaonyeshwa team captain wa Azam Bruce Kangwa Marus, dakika ya 4 kipindi cha pili. Unaweza kusema pia dakika hiyo ya 49, dakika za jumla, lakini ya 4 kipindi cha pili.
Alikuwa anapita Sixtus Sabilo, nilikwambia tangu mwanzo ana kasi na maarifa mguuni. Kangwa akaona isiwe tabu, akang'oa stendi zote mbili, kadi ya njano kwenda kupiga mpira wa adhabu sasa. Kenneth Kunambi moja ndefu ya lango la Azam FC anakataa huku Malik Ndoye. Control na Kenneth Kunambi. Anaanza naye sasa Kunambi anaweka sasa Juma Shemvuni, jaribu kuitupa moja ndefu mbele kule, offside Awadhi Juma. Mashabiki wana mind kwamba Maliku Ndoye alikuwepo. Mashabiki najua na macho sana na huwa anatamani kile wanachokiona wao ndio kitokee. Po hapa Japile, hapa ndo liungwa shoka. Daniel Amwana upiga mrefu mbele kwenye lango la Mbeya City. Joseph Semuju anataka kucheza na uacha control sasa Nathaniel Chilambo. Chilambo, Chilambo anageuka Chilambo. Haya. Yuko chini, mwamuzi anasema kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City. Ukiangalia ile lishe ya Chilambo na Joseph Semuju unashawishika tu kumpa faida Nathaniel Chilambo. Sospeter Bajana kontrol kabumbu kwa gula kulia na mkesa Nathaniel Chilambo anakwenda Chilambo, Chilambo anakwenda Chilambo. Chilambo kusini magharibi kwa anapewa mwili lakini bado wanauondoa Mbeya City na kwenda nje, itakuwa kurusha kwenda kwenye lango lao tena. Shughuli bado haijachangamka, bado hatujaumiza makoo, hatujaona zile, hakuna kosa kosa ambayo anaweza kusema hii mtu amekoswa kwamba hii akasali ama akatoa sadaka, bado. Chilambo anarusha control kabumbu, James Akaminko. Chilambo tena jaribu kuingiza moja refu kwenye lango la Mbeya City, hakuna mchezaji wote Mbeya City anakamata. Haruni Mandanda mlinda mlango, haraka haraka anaitupa moja ndefu mbele huku Kanta Daniel Amo, Amo ruka pale Sospeter Bajana, nenda pale George Sangija anakosa, Hassan Nasor Maulidi na ucheza na kwenda nje. Na kwenda kurusha tena kwenda kwenye lango la Mbeya City. Chilambo haraka haraka anaanza na Teps Evans, Teps Evans yeye na Kenneth Kunambi. Anaambiwa Teps Evans umemchezea ndivyo sivyo Kenneth Kunambi. Na kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Azam FC. Dakika ya 6 na kwenda ya 7 kipindi cha pili, anakwenda kucheza mpira ule Kenneth Jukumu Kibanda yule. Jukumu Kibanda anacheza kushoto. Kibanda Jukumu anaupiga mrefu mbele kwenye lango la Azam. Malik Ndoye na Tarik Saif. Saif anaugonga kichwa chake za 6-2 Sabilo. Sabilo anageuka 6-2 anamwacha sasa George Sangija. Hassan Nasoro Maulid mashariki mwa uwanja Sakure anaitwa Samson Madeleke. Madeleke Samson naweka tena kwake. Cheza maridadi pale George Sangija anazungukwa mtu sa Kenneth Kunambi anakwenda Kunambi. Haya. Ilikuwa ni faida kwa Mbeya City, mwamuzi aliacha ameupoteza. James Akaminko ndefu mbele, yuko peke yake Idris Ilunga Mbombo, control maridadi. Juma Shemvuni yupo chini. Kama angeiona ile mwamuzi Ramadhani Kayoko, ilikuwa Bruce Kangwa anaingia kwenye matatizo mengine, tayari ana kadi ya njano.
Ya, unajua alicheza obstruction ambayo kwa kweli hajiangalii kama tayari ameshakuwa na kadi ya njano mkononi Bruce, na Bruce hafanyi vile sio kwa kupenda, kutokana na pace ambayo anaipata kutoka kwa Kenneth Kunambi, kwa sababu Kenneth ana pace, saa zingine anakuja Joseph Semuju ana pace. Kwa hiyo Bruce ana wakati mgumu, anatakiwa kujiangalia sana dakika hizi ambazo kwa kweli tayari ana kadi ya njano mkononi.
Mpira wanao Azam sasa, mlinda mlango Ali Ahmada, futi 6 inchi 6, jitu la miraba 4. Lakini pia ukimtizama Maliku Ndoye, mtizame Isa Ndala, unaweza ukajua ni nguzo zimesimamishwa zile za kumimina daraja la Tanzanite.
Ya, goalkeeper anatakiwa kuwa hivyo, height inamlinda sana goalkeeper akiwa katika milango yake. Kwa hiyo goalkeeper anayekuwa mfupi wakati fulani anatakiwa kuwa na uwezo wa ziada sana katika uwezo wake wa kudaka, lakini vinginevyo katika urefu wa Ali Ahmada nafikiri ni sahihi kabisa kuwa goalkeeper.
Azam ina watu kweli kweli. Ali Ahmada, mtizame Daniel Amo, mtizame Maliku Ndoye, mtizame Isa Ndala. Unaona utafikiri nguzo za kusimamisha daraja la Tanzanite zimesimama pale, majitu kweli kweli. Kama ukiwa muoga kucheza mpira huwezi kucheza, lakini unatulia tu kama Kenneth Kunambi, mwili mdogo lakini unafanya mambo makubwa. Au Awadhi Juma, kontrol wa kisigino Ayubu Lianga, Sospeter Bajana anapoteza sasa. Jaribu kucheza George Sangija, wanao tena Mbeya City, 6-2 Sabilo, Sangija tena George, penyeza maridadi kwake Awadhi Juma, Awadhi, Awadhi, Awadhi na Daniel Amo, toa nje Daniel Amo, atakuwa ni kurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City. Awadhi imebidi atumie akili kidogo tu kuupisha ule mpira. Kishindo cha Daniel Amo kilikuwa kikubwa. Rusha za Kenneth Kunambi mashariki mwa uwanja kule, anaekewa tena Kunambi, anaweka George Sangija.
Kunambi Kenneth anaingiza moja ndefu juu juu kwenye lango la Azam huku kwenda Joseph Semuju na kwa mrefu na kwenda nje na kwa goal kick. Hindo Ayubu Hindo wa Magomeni Sokoni Dar es Salaam unaitakia Azam FC ushindi. Asante sana. Ali Mrangi Gigiri Mresa kutoka Mabibo, kila la kheri Azam, asante sana. Mbeya City piga Azam, asante sana kwa ujumbe wako. Tadei Silvan Mkude nishausoma, tuma mara moja tu ujumbe. Hussein Mohamed Mape nishausoma, unaitakia Azam ushindi, asante sana. Musa Mbala, Vincent Masawe kutoka Kibamba Ondogo unaitakia Mbeya City ushindi, asante sana. Anakwenda sasa Mbeya City kwenye lango la Azam, hatari kwenye lango la Azam, kwenda nje na kwa kona. Maliko Ndoye alikwenda kalala yombo mbele ya miguu ya Tarik Saif Kiakala, ameutoa nje, vinginevyo ilikuwa tuondoke. Naona kwenda kupiga kona Mbeya City. Mbeya City sasa wamechachuka, wana push kwa kasi. Kenneth Kunambi anafanya kazi moja iliyotukuka sana mashariki mwa uwanja kule, yeye na 6-2 Sabilo, na kona anakwenda kuipiga Jukumu Kibanda, left footer kwenda kwenye lango la Azam FC dakika ya 11 hiyo. Sikiliza kona hiyo msikilizaji wa TBC FM, Jukumu Kibanda kule ni kaskazini mashariki kutoka kwenye lango la Azam jujuku, jaribu kuruka na iondoa bado tena. Haya, Awadhi Juma anageuka, Awadhi anakwenda, Awadhi Juma, Awadhi na Ayubu Lianga, Awadhi Juma, Awadhi anajaribu kumbamiza pale na kwenda nje na kwa ni kona. Ya sita ameanza kupush. Tumesema pana Makwaza kwamba hatujashuhudia ile kasi wala ile raha ya mechi bado, kwa maana ya bao, maana raha ya mechi bao. Anakwenda kupiga kona sasa. Yule jezi nambari 13 George Sangija kwa gula kulia na moja refu juu kwenye lango la Azam, cheza pale Maliko Ndoye anaiondoa control sasa. James Akaminko anaosa Steps Evans Steps tandika reli maridadi pale kijana yule Jukumu Kibanda, lakini mpira ni wa adhabu upigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City. Kwa namna Mbeya City walijaribu kwa press ya Azam almanusura arudishe chenchi. Mrope ya haya, Mrope na ya haya Manaulawa Lilombe Newala, kila la kheri ya Azam. Jumbe wenu huo. Mbeya City anao mpira mguuni, anauondoa sasa Juma Shemvuni, kontrol maridadi Joseph Semuju anaotoa nje. Sospeter Bajana atakwenda kurusha kwenda kwenye lango la Azam FC. Kwenda kuchukua mpira sasa Joseph Semuju. Wakati huo Mbeya City anafanya mabadiliko ya wachezaji watatu. Anatoka 6-2 Sabilo, anaingia Ambokile, jezi yake nambari 10. Lakini pia ametoka Joseph Semuju na Awadhi Juma, ameingia jezi nambari 23 na 26. 23 ni Gaspar Mwaipasi. Gaspar Mwaipasi. Ngoja nifanye mabadiliko haya. Toka Awadhi Juma, Gaspar Mwaipasi, jezi yake nambari 23. Lakini pia jezi nambari 26 ameingia. Yeye anaitwa Nelson Ruta, ametoka Joseph Semuju. Mabadiliko ya Charles Makwaza, tumeona Mbeya City waliinuka, lakini pia wanafanya sabu tatu kwa mpigo.
Hizi sabu kusema ukweli na mashaka nazo kutokana na mazingira ya wachezaji waliotoka jinsi walivyokuwa kwenye kiwango. Sielewi eneo la kiungo kuna mabadiliko gani watafanya, lakini mi nafikiri unaona mwalimu pengine ameona kwamba ni jinsi gani wanaweza wakafanya mabadiliko, lakini wachezaji waliotoka walikuwa na tija kubwa sana kwenye timu ya Mbeya City. Sielewi kwa sasa hivi itakuwaje, lakini mwalimu nafikiri ameona Abdalla Mubiru katika benchi, nafikiri ameona jinsi gani kuweza kuondoa watu pengine wameshindwa kuwa wabunifu katika kuifanya Mbeya City kwenda, lakini mi naona yani unamtoa Joseph Semuju katika mechi hii ambayo alikuwa anaonekana ni tishio kwa walinzi wa timu ya Azam, alafu unakuja kumtoa Awadhi Juma, creativity midfield, yani Sabilo pia anatoka, yani unaona kabisa substitution hizi sielewi, ngoja tuone itakuwaje katika dakika hizi ambazo zimesalia.
Inaingiza moja ndefu kwenye lango la Mbeya City juu juu kule, hakuna mchezaji yote Azam, inapita. Anaichukua Eliud Ambokile, gonga maridadi sasa kwake Kenneth Kunambi. Kunambi kwake Eliud Ambokile tena, amewahi kupita DTP Mazembe huyu, anawekwa chini, waamuzi anasema twende. Wameanza haraka haraka Mbeya City, anaikosa maridadi kuingizo jipya Nelson Ruta anakwenda Ruta, anaweka tena ingizo jipya tena Gaspar Mwaipasi anakwenda hatari kwenye lango la Azam, Mwaipasi anamfinya mtu, hatari kwenye lango la Azam kule inapigwa kwenda nje na kwa goal kick. Fana Lucky Charles Makwaza. Hii sabu Ulikuwa na mashaka tu mzee wangu, lakini umeona vitu hivyo.
Ya, unajua pale alikuwa ashaingia, kulitakiwa kutokee utulivu fulani, lakini ile kupiga kama aliharakisha kwa sababu alikuwa hana shinikizo lolote la mlinzi na kulikuwa kuna mtu kule kama anauomba hivi Tarik Seif Kiakala, yeye akaamua kupiga kitu ambacho amekosa goli. Nafasi kama hizi chache sana Gaspar Mwaipasi, nafasi hizi ni chache sana kupatikana katika mchezo mgumu kama huu. Kwa hiyo inafikiria kwamba anatakiwa ajaribu kuweka utulivu katika eneo la mbele la timu ya Mbeya City.
Wacha tuone mambo yatakuwaje, msikilizaji wa TBC FM. Dakika ya 15, Mbeya City 0 Azam 0, ligi kuu ya NBC, dimba la kumbukumbu ya hayati Edward Moringe Sokoine hapa Mbeya. Gaspar Mwaipasi alipata nafasi aliyekewa pande la upendo mkubwa na Nelson Ruta. Hatari kwenye lango la Mbeya City, Mbombo anakwenda, Mbombo anapiga Mbombo, gol! Sasa hii ndio ile inaitwa one chance one goal, na kwamba class ndio inaamua nani afunge nani akose kose. Baada ya Mbeya City kukosa nafasi ambayo pengine ingewatanguliza Azam, ameonyesha kwamba huwa inafanywa hivi na wachezaji ambao ni wa daraja la juu. Idris Ilunga Mbombo, pasi moja nzuri sana pale pale anaiweka kushoto mwa Harun Mandanda. Mbeya City 0 Azam 1. Charles Makwaza.
Ya, nilikuambia Urasa mapema kwamba substitution ambazo zimefanyika na benchi la Mbeya City kwa haraka, wachezaji watatu. Unajua kuna kipindi fulani unatakiwa utoe mchezaji mmoja, unachukua tena time, unaangalia namna gani unaweza ukaifanya timu yako iwe balance. Wachezaji watatu ambao walikuwa tegemeo kwa timu ya Mbeya City wanatoka wote kwa mkupuo, alafu wanaingia wachezaji ambao sidhani kama walikuwa wameshapata moto wa kutosha. Kwa hiyo hata balance ya timu kidogo inaonekana ina mashaka mashaka sana, kitu ambacho unaona hata substitution ya Azam, Dennis Lavaje unaona ametulia mpaka sasa hivi, hakuna sababu ambayo imefanyika, bado anajaribu kusoma mchezo kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana, hasa dakika hizi ambazo zinakwenda hivi sasa.
Idris Ilunga Mbombo, mshambuliaji wa kimataifa DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au ni mshambuliaji mwenye uraia wa Kongo, sio wa kimataifa, hayupo national team ya Kongo. Ni mshambuliaji mwenye raia wa Kongo Idris Ilunga Mbombo anaweka Azam dakika ya 16 ile bao la kuongoza. Mbeya City kama walichangamka hivi, lakini tofauti na wao walikosa nafasi. Azam akaonyesha kwamba zikikosa si watu wanafanya hivi. Ndio ukisikia wakali wa hizi kazi ndio wakina Mbombo sasa. Wapo kuonesha kwamba ukishindwa sisi tunafanya. Yuko chini George Sangija anamkisha kuinuka sasa. Mbeya City wanao mpira mkononi kwenda kucheza Samson Madeleke haraka haraka kwa timu kapteni wake Juma Shemvuni kwenye zoni yao. Shemvuni Juma penyeza, bado anao Juma Shemvuni, au ni pa kuweka Shemvuni. Shemvuni anakwenda Juma, Juma Shemvuni anajaribu kupitisha kule, kujaribu kutafuta Eliud Ambokile, anachelewa. Katasa Peter Bajana wanakwenda za Tips Evans, Evans Tips anawaya hujatoka, Tips anautoa nje. Juma Shemvuni itakuwa ni wakurusha kwenda kwenye lango la Azam FC. Azam akishinda leo anafikisha alama 8. Mbeya City alikuwa na alama 4, Azam alama 5. Tofauti ilikuwa alama 1. Kama Azam atashinda tofauti zitakuwa alama 4. Rusha sa Nathaniel Chilambo anaopoteza Tips Evans, Nassan Nasoro anaucheza sasa Kibanda jukumu na gongwa pale kwa mkono na Tips Evans, mwamuzi anasema upigwe kwenda kwenye lango la Azam FC. Dakika ya 18 kipindi cha pili, Azam 1 wageni Mbeya City 0 wenyeji ligi kuu ya NBC. Dimba la CCM Sokoine hapa Mbeya, napigwa moja ndefu huku Tarik Saif ruka pale Malikundo anauondoa Eliud Ambokile, kontrola maridadi, wanakwenda sasa vijana wa Mbeya City, anajaribu kutafuta Tarik Saif, kontrola na kuwa mbovu, anaukamata Al Ahmad. Hata hivyo ulikuwa ni mpira mgumu sana, ile ni pasi kandamizi, pasi jiwe na kuhitaji uwezo wa Mesut Ozil kucontrol mpira. Daniel Amoah mashariki mwa uwanja anaupiga mrefu mbele kwa mguu wa kushoto kumtafuta Idris Mbombo, anakataa huku jukuu ya Samson Madeleke yule. Wanao tena James Akaminko, Ayub Lianga mashariki mwa uwanja, Ayub Lianga anakwenda, Ayub Lianga anakwenda kwenye lango la Mbeya City, Ayub Lianga anageuka, Lianga Ayub natolewa nje, atakuwa ni kurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City. Mbeya City kama vile wanatekenyeka sasa, na kazi kubwa hapa ya kusawazisha, alafu ndo waze kuanza ushindi. Na Kwenda kurusha Bruce Kangwa. Azam hawana haraka tena. Sospeter Bajana geuka kwake Bruce Kangwa tena. Kangwa Bruce Bajana Sospeter Bajana anakwenda Bajana anakwenda anawekwa chini na Kenneth Kunambi, mpira wa adhabu kwenda kwenye lango la Mbeya City na yupo chini Sospeter Bajana. Wakati huo Mbeya City wanajiandaa kufanya sabu nyingine. Franki Kobela mkongwe huyu akihitaji kwenda kuchukua nafasi ya mtu, jezi yake nambari 11 mgongoni. Mpira ni wa adhabu msikilizaji, na kwenda kusukumwa kwenda kwenye lango la Mbeya City. Maeneo mazuri yale Charles Makwaza, acha tuone itakuwaje. Mpigaji sina shaka ni Ayub Lianga yule, kusini mashariki mwa dimba la CCM Sokoine hapa Mbeya kule. Dani sio Dani, Ayub ni Dani Lianga, Ayubu Lianga mtu na kakae. Huyu ni Ayubu Lianga yupo Azam, Dani Lianga yupo Geita Gold. Wakati huo Ibrahim Ajibu Migomba naye anajiandaa kuingia, anakwenda kupiga sasa Ayub Lianga kwenda kwenye lango la Mbeya City. Purukushani ni nyingi, Maluku Ndoe na Hassan Nasor Maulidi, kuna kuvutana vutana, maamuzi anawaambia tulizeni munkar, hii sio mieleka, ni mpira wa miguu. Anakwenda kupiga sasa Ayubu Lianga kwenye lango la Mbeya City, moja anapiga kwenda inagonga mwamba na kwenda nje. Na kwa nini wa kurusha? Mbeya City wajiangalie sana. Anakwenda kurusha sasa mpira ule, Jukumu Kibanda anaanza naye Hassan Nasor Maulid kwa Jukumu tena na upiga mrefu mbele kule, mguli nyanyuka wa Tepsi Evans, inakuwa ni mpira wa adhabu. Wakati huo Frank Kobela anaingia kuchukua nafasi ya Tarik Saif. Kobela, Ibrahim Wajib naye akijiandaa kuingia kuchukua nafasi ya James Akaminko. Makwaza, mpira ni mchezo wa namba na hesabu nyingi. Anaingia Franki Kobela, anatoka nje Tarik Saif Kiakala. Vivyo hivyo Ajibu anaingia kwenye kiungo cha Azam, anatoka James Akaminko.
Ya, ina maana sasa hivi Bajana atakuwa anarudi kwenye ulinzi na Ajibu anasogea mbele, na nafikiri Azam kama wanapata faida hivi, kwa sababu substitution zile tatu ambazo tulikuwa tumezilalamikia za Mbeya City nafikiri zimekuwa na shida sana. Alafu unakuja kumtoa Tarik Sefu, utakiwa muongezee mtu wakati Tarik akiwa bado yuko kiwanjani. Ngoja tuangalie namna gani ambavyo wanafikiria mwalimu Abdalla Mubiru wa timu ya Mbeya City anaweza akabalance hii game. Lakini nafikiri sasa hizi kwanza wachezaji watakuwa wanacheza kwa pressure kubwa kwamba tunataka tusawazishe pia tupate ushindi katika uwanja wa nyumbani, kitu ambacho kwa kweli kinakuwa kigumu sana kwa Azam, watapoza sana mechi sasa hivi. Kwa hiyo ngoja tuangalie namna gani ambavyo Mbeya City watajipanga kipindi hiki cha pili.
Harun Mandanda na mpira mkononi, dakika 22. Mbeya City 0 Azam 1, ligi kuu ya NBC, TBC FM loud and clear, Sokoine Mbeya. Cheza kabumbu sasa. Samson Madeleke anamwekea kule, anautoa nje. Kenneth Kunambi anarusha yeye Kunambi sasa anamwekea sasa Eliudi Ambokile, Eliudi Ambokile, Eliudi na kabumbu. Eliudi anajaribu kumgeuka Bruce Kangwa, anautoa nje. Anakwenda kurusha Mbeya City sasa. Kenneth Kunambi kwake Eliudi Ambokile. Ambokile Eliudi jaribu kuingiza moja ndefu kwenye lango la Azam, inakuwa ni kona. Imembabatiza tena Bruce Kangwa. Kwenda kuchonga kona yeye mwenyewe Eliudi Ambokile. Anasema hapana, anamuita Jukumu Kibanda kwamba hili ndio jukumu lako, ndio maana ukaitwa Jukumu, dead ball specialist, hasa kwenye hizi in swing corner kwa gula kushoto anakwenda kupiga Jukumu Kibanda. Kule ni kaskazini mashariki. Sikiliza msikilizaji wa TBC FM, kwenda kwenye lango la Azam. Jukumu Kibanda nyuma ya mpira, corner flag inapepea vilivyo kwa upepo kanapuliza. Kuna kupiga Jukumu Kibanda, Kayoko anaambia piga sasa. Jukumu moja mbili tatu kwa gula kushoto, moja kwenye lango la Azam, Jujuku ruka la Ahmad anaikamata, ni mrefu kweli kweli. Anaanza na Tepsi Evans, ni counter attack kama watajipanga. Evans Tepsi anakwenda, Tepsi Evans anakwenda, Tepsi anakwenda, Tepsi anakwenda, Tepsi Evans, Tepsi anajaribu kuipiga maridadi kwake Ibrahim Ajib, kataa kule maridadi kabisa. Eliudi Ambokile, Eliudi anaondoka, Eliudi na Ajib gonga kisigino maridadi kabisa kwake sasa Kenneth Kunambi, Kunambi nawekea Frank Kobela, Kobela anakwenda, Frank Kobela, Kobela tandika maridadi pale, maridadi Bruce Kangwa, lakini bado anao tena Mbeya City kwenye lango la Azam, kataa pale Malikundoe, control kwenye kifua Ibrahim Ajib, weka mpira chini, Ajibu anakwenda, Ajib anaiweka maridadi kwake Tepsi Evans magharibi mwa uwanja huko.
Tepsi anaondoka, Tepsi anakwenda, Tepsi anakwenda, Tepsi Evans, Tepsi na kabumbu, Tepsi na mpira, mpira na Tepsi anamwekea kule maridadi Nathaniel Chilambo, anakwenda Chilambo, anakwenda Chilambo, anakwenda Chilambo mpaka nje ya uwanja.
Ya, pasi ilikuwa nzuri kutoka kwa Tepsi, lakini Chilambo ile dribbling yake kidogo ilikuwa iko ndefu na kuangalia kipimo cha uwanja, lakini sasa hivi unaona kabisa Azam wanacheza kwa taratibu sana kwa kuwalazimisha Mbeya City kwenda kama wao wanavyotaka.
Wanao Mbeya City sasa, control kabumbu maridadi. Nelson Ruta anayekuwa kule Eliud Ambo, hapana, yule ni Kenneth Kunambi, anamwachia Eliud Ambokile, Ambokile kwake Kenneth Kunambi tena. Kunambi anajaribu kuingiza moja ndefu juu juu kule na George Sangija kwenye lango la kula Azam, hakuna mtu bado tena nao vijana saa wa Mbeya City, anakwenda Mwaipasi, mwamuzi anamwambia inuka. Gaspar Mwaipasi, Nathaniel Chilambo anaupoteza, anageuka maridadi George Sangija, madhambi. Amekwenda kuungama mwenyewe Gaspar Mwaipasi baada ya kupoteza nafasi. Charles Makwaza, inabidi utulivu kama anataka kushinda mechi ngumu kama hizi za ligi kuu.
Ya, unajua Gaspar Mwaipasi amecheza sawa ligi, lakini bado uzoefu wake sio mkubwa sana. Kwa hiyo anapopata mipira katika nafasi ya wazi anatakiwa kuwa mtulivu sana, kwa sababu nafasi ya pili naiona anaipoteza hii katika mazingira ambayo angeweza kuisaidia Mbeya City kupata bao at least ya kusawazisha, lakini anapata mipira akiwa peke yake, lakini maamuzi yake ya mwisho na mpira ndio yanakuwa shida.
Wakati huo Kipre Junior anajiandaa kuingia jezi yake nambari 19, balaa lingine hilo. Kisikia Azam anafunga booster ndo hii sasa. Kona wanaotoa nje Mbeya City anakwenda kupiga Azam kusini mashariki mwa dimba la CCM Sokoine kule. Nyuma ya mpira yuko nani? Ayub Lianga. Mwamuzi anaruhusu kwanza kona ipigwe. Ayub Lianga kwenye mpira anakwenda kuchonga kona kusini mashariki kule kwenda kwenye lango la Mbeya City. Mechi sio kwamba imekuwa ngumu sana kwa Mbeya City, bali ni wao tu wameshindwa kuitumia mechi. Azam wameitumia. Nikwambia ni mechi fulani ya 50-50. Haya, Ayubu Lianga moja ndefu kwenye lango huku la Mbeya City, ndefu imepitiliza na kwenda nje, itakuwa ni mpira wa kurusha. Ili naloingia sasa ndo balaa. Kipre Junior kutoka pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Wenyewe Azam anakuambia hakuna Kipre asiyejua. Wanaondoka sasa vijana Mbeya City, Nelson Ruta inaweka maridadi sasa kwake Gaspar Mwaipasi anaupoteza. Tepsi Evans, Nathaniel Chilambo anamwekea Tepsi, pattern imefunguka, Tepsi anakwenda, Tepsi anakwenda, Tepsi Evans, Tepsi anamgeuka mtu, Tepsi anajaribu kuingiza moja ndefu lango la Mbeya City juu juu kule kwa uchoyo ule Charles Makwaza. Wakati huo Kipre Junior anaingia nafasi ya Ayubu Lianga.
Yani Azamu unajua sabu zao ni kama vile zinatumia maarifa kwamba nani aingie na nani atoke katika kuja kubadilisha mchezo. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini. Nafikiri bado anahitaji kuwa Gaspar Mwaipasi anatakiwa kuwa na utulivu kwa sababu kuna mipira inakuja miguuni mwake, lakini ile touch yake ya mwisho ndio inamletea shida. Bado anakuwa na mashaka mashaka sana. Nafikiri mwalimu anapaswa kumtuliza kwamba ni mechi kama mechi zingine, unatakiwa kuwa mtulivu uweze kuisaidia timu.
Kipre Junior anaingia, msikilizaji wa TBC FM, anakwenda katika bench Ayub Lianga. Wameanza Mbeya City sasa, Juma Shemvuni, Hassan Nasor Maulid Machezo, kontro kabumbu sasa anawekwa chini Gaspar Mwaipasi. Ramadhani Kayoko anasema kabumbu lisukuma kwenda kwenye lango la Azam FC. Anaiomba team captain Juma Shemvuni. Haraka haraka, bado hajaucheza. Anaanza naye sasa Nelson Ruta, Juma Shemvuni tena. Shemvuni Juma anaiputa ndefu, jaribu kumtafuta nani kule. Kenneth Kunambi anakwenda, Kunambi anawekwa chini. Kadi ya njano. Sina shaka ni Tepsi Evans ile ndio wameswitch na Kipre Junior. Kipre Junior amekuja kulia, Tepsi Evans amekwenda kushoto. Ile ni kadi kwa faida ya timu. Alikuwa anaondoka Kenneth Kunambi, alafu alikuwa analitafuta box lile.
Ni kweli unavyosema, maeneo yenyewe yalikuwa hatarishi, nje kidogo tu ya 18 pale. Kwa hiyo kadi yenye manufaa kwa timu kusema ukweli.
Dakika 29 kipindi cha pili. Anakwenda kupiga mpira wa adhabu vijana wa Mbeya City, maeneo mazuri sana. Na mpigaji amekwenda jukumu kibanda kama kawaida, dead ball specialist wa Mbeya City kwa gula kushoto. Changamoto ni Ali Ahmada, bonge la jitu pale golini, amejaa kweli kweli. Wacha tuone safari hii itakuwaje. Jukumu kibanda nyuma ya mpira.
Kwa gula kushoto, 1 2 3, anakwenda kupiga saa, ameruhusiwa. Jukumu Kibanda kwa moja lango la Azam, gonga chole inatoka. Ramadhani Kayoko anasema ni goal kick. Kuna madhambi alifanyika Charles Makwaza. Yuko chini Malikundoe.
Ya, unajua kulikuwa na msitu wa wachezaji wa timu zote mbili pale, kwa hiyo kilichotokea ni kwamba refari amewadi kona kiki.
Haya, Kayoko ambadilisha mambo, lakini ushauri wa msaidizi ndio tafsiri halisi ya msaidizi wake. Msaidizi nambari 2 amwambia ni kona, hakukuwa na madhambi wala foul, na anakwenda kuipiga kona Jukumu Kibanda kaskazini mashariki kulisikiza kona moja kwenye lango la Azam, jiji kona moja refu kule. Cheza pale Malikundoe anaiondoa. Control sasa huku nyuma. Maridadi anageuka sasa. George Sangija arusha kule kule. Jaribu kugeuka Juma Shemvuni, offside. Team captain. Dakika 30. Kamal 500 TMT, msikilizaji, nondo bora kwa matumizi ya ujenzi wa aina yoyote ile. Vijana wenye ndoto za kumiliki vibanda vya kujisitiri kama mimi na kuepukana na kero ya baba mama mwenye nyumba, jenga hata chumba kimoja tu, utaendelea baadaye huko mbele uzee ukisogea sogea. Tumia ndoto za Kamal 500 TMT. Lakini pia SportPesa wanakuambia jisajili bure bila hata senti, nyota 150 nyota 87 alama ya reli, au tembelea sportpesa.co.tz au pakua app ya SportPesa ubashiri matokeo ya ligi mbalimbali. UEFA Champions League usiku wa leo kuna odds kibao pale, unaweza kubashiri matokeo. Leo kuna bonge moja la game Bayern Munich dhidi ya Barcelona, lakini pia Liverpool dhidi ya Ajax, zote ziko SportPesa pale. Tembelea tu kwa buku, unaweza kulala masikini ukaamka tajiri. Pia mechi ya baadaye ya Yanga na Mtibwa ipo SportPesa. Mechi ya kesho Simba na Tanzania Prisons ipo. Ni wewe tu kuanzia buku na kuendelea. Kama una laki haina kazi unaitumbukiza pale afu unafunga macho pale SportPesa. Ali Ahmada nenda mlango wa Azam FC anaupiga mrefu mbele magharibi mwa uwanja huku. Ruka Idris Mbombo anaukosa. Cheza Juma Shemvuni. Hujatoka, umetoka huo, anaambiwa rusha Azam, faida kwenu uende kwenye lango la Mbeya City. 31 dakika zinakwenda 32, Azam 1 Mbeya City 0, ligi kuu ya NBC. Mbeya City wakiwa nyumbani, mechi ya 20 na wakutanisha wanaume hawa. Kwenye mechi 19 zilizopita Azam ameshinda 10, sare 7, Mbeya City akishinda 2. Kwa lugha rahisi, Mbeya City ni mteja wa Azam. Kwenye mechi 10 ukitoa 2 zinabaki 8, watakuwa washinde. Sasa ukipoteza na leo zinakuwa 9 tena. Kufuta uteja inazidi kuwa kazi ngumu. Anawekwa chini Gaspar Mwaipasi, mwamuzi anasema kabumbu lisukumwe kwenda kwenye lango la vijana wa Azam FC. Saa 1 jioni kupitia TBC Taifa utasikia matangazo mbashara Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Jesse John atakuwepo pale akiunguruma. Anakwenda kurusha sasa mashariki mwa uwanja kule, Kenneth Kunambi kwenda kwenye lango la Azam FC. Kunambi Kenneth anaiomba huku sasa Nelson Ruta, Kenneth Kunambi katikati ya dimba, George Sangija. Sangija George anajaribu kuipenyeza kule na kataa maridadi pale. Isa Ndala, Hassan Nasor Maulidi Machezo amegoma na yeye, wanao tena Mbeya City mguuni. Jukumu Kibanda anamtia mtu kikoi. Kibanda anakwenda, Kibanda anakwenda, Kibanda anajaribu kupiga tena bala chini chini kule. Tena anagonga mwamba anarudi. Hakukuwa na mtu akufuatilia rebound ile. Charles Makwaza, pengine Mbeya City wangenyanyua makwapa saizi.
Mpira
Wacha tuone kwanza hii. Kipe Junior anakwenda, Kipe Junior anakwenda, Kipe Junior, Kipe Junior kwenye lango la Mbeya City, kwenye lango la Mbeya City, anawekwa chini Kipe Junior, anasemaje? Inuka wewe. Zungumzia ile ya Jukumu Kibanda, rebound ilikosa mwenyewe Charles Makwaza.
Ya, unajua mpira unapokwenda golini kwa washambuliaji wanatakiwa ufuatilie, lakini kama huwezi kufuatilia mpira unagonga nguzo, mabeki wanaondoa timu pinzani. Lakini hii mechi kama utulivu unaweza kupatikana kwa Mbeya City, kuna kitu nafikiri wanaweza wakapata, kwa sababu naona kuna mipango inafanyika. Wanatakiwa kuwa makini tu kwa kipindi hiki, kwa sababu muda wenyewe una taradadi, naona dakika zinakwenda zake hizo.
Dakika 34 hiyo kipindi cha pili, msikilizaji wa TBC FM. Aliachia fataki Jukumu Kibanda kushoto mwa mlinda mlango kule, ikanikumbusha ile makombora ya Faisal Salum. Nilikwambia la Ahmada kumfunga huko juu kazi, lakini kile kimachambuzi kile unamfikirisha Frankie Kobela na ambao ni madhambi na kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la vijana wa Mbeya City.
Yupo chini Daniel Amo. Wakati mwingine Makwaza ndio muda wake huu. Unainuka haraka unaenda wapi? Kocha akikuuliza unakimbilia wapi utamjibu nini?
Ya kipato huleta majivuno kama unavyoona, kwa sababu wana pointi 3, wana deserve na muda ndio kama huo. Watu wanalala, yani wanapoteza muda. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba muda utafika wanapata pointi zao 3.
Wakati stretcher na madaktari wakiingia uwanjani, nipunguze ujumbe. Asante sana Jasmini Mape wa Masanganya Kisarawe Pwani, Azam 2 Mbeya City 0. Lakini pia nimekuona Happy Emmanuel, mkurugenzi mtendaji wa Sakatonge Salam Club Babayu Dodoma, Azam ushindi. Asante sana kwa ujumbe wako. Nangwale wa Mcholi Go Down Newala, Azam funga Wanyakyusa goli 2. Asante sana ndugu yangu Wajadi fundi, umekoka ubani muda mrefu sana na mke wa Jadi na mke wa mtu Bimara ya Mwajadi, utakuwa umeisha, inabidi uagize mwingine. Simba saa 1 mzee wangu. Asante sana Isaya Urio, nimeuona ujumbe wako. Sharifa Mandimu wa Mbagala rangi tatu, nimeuona ujumbe wako. Lakini pia magoli ya mbali, ujumbe ni nyingi msikilizaji, na kabumbu nalo linahitaji pia kusimuliwa kwa muda uliobaki. Daniel Amona Eliud Ambokile, Amo Daniel kwenda chini. Matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa sana. Daniel Amo, Frankie Kobela, Ali Ahmada ameamua kunywa maji kwanza. Ule mpira anaushika kama kitenesi. Ule mkono wa Ali Ahmada akitandika kofi, ndio tukaimba parapanda. Maliku Ndoye anamtia mtu chenga. Nathaniel Chilambo magharibi mwa uwanja, Chilambo anamwekea Ibrahimu Ajibu, kata maridadi kwake Tepsi Evans, anakwenda Tepsi, Tepsi Juma Shemvuni anakwenda na utoa nje, atakwenda kurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City. Anakwenda kurusha Tepsi Evans, anaambiwa subiri. Chilambo Nathaniel huku akinywa maji taratibu ndo anakwenda kurusha. Bado hajarusha, nao mkononi. Nathaniel Chilambo, mlinzi wa zamani wa Ruvu Shooting Stars. Ibrahimu Ajibu Migomba kontoka Bumbu. Migomba Ibra anaupoteza, anachukua sasa Gaspar Mwaipasi, anaikwa na Ibrahimu, amepoteza, anakwenda kwenye lango la Mbeya City, piga hovyo anakwenda nje. Inakuwa ni goal kick dakika 36 hizo 37. Mbeya City pengine hawatamani kutizama scoreboard. Wanachohitaji zaidi ni kusawazisha. Frankie Kobela kwenye kifua, offside. Wanakwenda kucheza Azam sasa kwenda kwenye lango la Mbeya City. Maliku Ndoye bado hajaucheza. Ngoma imekuwa nzito. Maliku Ndoye kama anahususa mpira hivi. Maliku Ndoye nyuma ya mpira sasa kwenda kwenye lango la Mbeya City. Kwa gula kulia moja mrefu unapoteza mwelekeo. Jaribu kucontrol Kenneth Kunambi naye anaupoteza. Ibrahimu Ajib Migomba anamwekeza Kipre Junior. Kipre, Kipre, Kipre anakwenda Kipre. Kipre amecheza na Ibrahimu Ajib Migomba. Ibra anajaribu kuchopa moja mtafuta Idris Mbombo, mpira anakuwa mrefu na kwenda nje. Charles Makwaza, dakika takribani 8 hivi zimesalia. Mbeya City 0 Azam 1, lakini bado tunaona game sio upande mmoja, kila mtu anafunguka. Tofauti ni kwamba tuna Mbeya City wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Wacha tuone kwanza hii moja refu kwenye lango la Azam huku. Jaribu kutoka pale mlango anapishana nayo, bado iko kwenye lango la Azam, gonga pasi Sospeter Bajana anaambiwaje, bado tena bisha nyuma kule, jaribu kupiga tena pale kwa katapa na block maridadi Sospeter Bajana. Control tena sasa. Gaspar Mwaipasi. Rudisha nyuma kwake Hassan Nasor Maulidi. Naitupa moja ndefu kwenye lango kule, jaribu kwenda kule Frankie Kobela, kwenda kule Eliud Ambokile, nafasi kwa Mbeya City ya wazi kwa Frankie Kobela. Kuna mtu kule anapishana nayo namna gani, anapoteza nafasi nyingine ya vijana wa Mbeya City. Charles Makwaza.
Ya umakini moja ya tatu ya Mbeya City kunakosekana kwa sababu wale Amada kuna kipindi alitoka golini, kama walikuwa wanaweza kupata vitendo vya haraka sana kurudisha mpira katika eneo la goli, nafikiri wangeweza kupata bao. Kunahitaji kitu kidogo tu washambuliaji wa Mbeya City kuwa watulivu, vinginevyo wana nafasi ya kupata bao. Yaani wana nafasi kabisa ya kupata bao kabisa kabisa, cha msingi wawe na utulivu.
Utu na utulivu. Nimeuona ujumbe wako Ayubu Hindo kutoka Magomeni sokoni Dar es Salaam. Hatari kwenye lango la Azam, anakwenda jaribu kupiga shuti mbali chini chini, kwenda nje na kwa goal kick. Jaribu kufungua missile blockbuster kijana yule.
Gaspar Mwaipasi, lakini wapi, ngoma imekwenda nje. Al Ahmada taratibu, 39 inakwenda 40 dakika hizo, dakika takriban 6 zikisalia, msikilizaji wa TBC FM. Azam 1 Mbeya City 0. Ali Ahmad anaopiga mpira mrefu mbele kwenye lango la Mbeya City huku Tepsi Evans anakata leo maridadi kule na Jukumu Kibanda, mwamuzi anasema mpira ni wa adhabu, upigwe kwenda kwenye lango la Mbeya City. Yupo chini Tepsi Evans. Makwaza ashasema hapo, ukiwa na pochi imevimba lazima uwe na maringo mengi. Sospeter Bajana ndio yupo na mpira pale kwenda kwenye lango la Mbeya City, bado hajaucheza. Naanza naye sana Nathaniel Chilambo. Chilambo, Sospeter Bajana tena. Chilambo, Bajana, Bajana kwenda Bajana, akataliwa maridadi kule. Cheza pale Mwaipasi, anaambiwa ni madhambi, kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la vijana. Jezi nambari 22 huyu kwa upande wa Mbeya City ni Jukumu Kibanda. Kaenda kucheza team captain Juma Shemvuni. Mrefu mbele kwenye lango la Azam, kipa anatoka na ukamata, anapishana nao anamtoka. Ale Ahmada huyu. Haya, unaocheza fyongo pale. Samson Madeleke anawanufaisha Azam bila sababu ya msingi. Walikuwa wawili, Juma Shemvuni pamoja na team captain wake Samson Madeleke. Team captain Juma Shemvuni, Madeleke akaona isiwe tabu, kama una uhakika bora utoe. Ametumia kanuni hiyo.
Tatizo ni kwamba walikuwa flat. Unajua wakati unatengeneza shape ya ulinzi huwezi ukaa flat vile. Lazima kutatokea matatizo kwamba mtu anakwenda alafu unakuta mpira unaweza ukapenya alafu ukawa katika mazingira ambayo namna ya kuokoa ikawa ngumu. Kwa hiyo Madeleke amefanya kitu kizuri sana kuashiria ule mpira angalau at least utoke kona.
Anakwenda nje Idris Mbombo, anaingia Rogers Kola. Wakati huu anakwenda kupigwa kona na Taps Evans kusini magharibi huku. Sikiliza kona hiyo msikilizaji. Taps Evans kwenye kona moja mbili kwenye lango la Mbeya City, moja ndefu juu juu kule. Malik Ndoye control chumba na sebule. Wanaondoka Mbeya City sasa. Kenneth Kunambi, Eliud Ambokile, Hassan Nasor Maulidi. Anakia tena kule nani Kenneth Kunambi, gonga kichwa maridadi kule. Eliud Ambokile anageuka, Ambokile anakwenda, Ambokile anakwenda, Ambokile. Ambokile kata maridadi pale, lakini bado tena anaomba Mbeya City. Anageuka sasa George Sangija. Sangija jaribu kupenyeza, Sospeter Bajana anauzuia. Ibrahim Migomba, Ibra, Sospeter Bajana kata maridadi tena, bado tena anao tena vijana wa Azam tayari wameupoteza. Anaochukua Mbeya City, Hassan Nasor Maulidi, Frankie Kobela na Al Ahmada na kwenda nje na kwa ni goal kick. Mbeya City wamecheza vizuri, tatizo ni finishing. Utu na utulivu pale mbele vimekosekana kwa mujibu wa Charles Makwaza. Hata Azam sio kwamba amekuwa nao mkubwa, ni ile one mistake one goal. Nilikwambia ni kabumbu fulani ambalo limekuwa tamu la 50-50. Mzani ulikuwa hujaegema upande wowote mpaka dakika hii 42 kipindi cha pili. Hassan Nasor Maulidi Machezo jaribu kumtafuta huku Mwaipasi, anaugonga kichwa tena pale juu juu kule, Jukumu Kibanda kwenda nje aya, kwenda akafanya madhambi ambayo hakuwa na sababu yoyote. Nathaniel Chilambo haikuwa na ulazima ile Charles Makwaza, kadi ya njano ya kujitakia.
Ya, naona Chilambo anapata kadi ya njano ambayo unnecessary kadi tunasema, kwa sababu mpira ulikuwa unatoka nje, angeuacha tu toke nje kuliko kumkumba.
Sasa mwamuzi anaweza kubadilisha maamuzi, lakini hapana, anasema wewe utatumikia kadi yako sababu mpira ulikuwa ushatoka, lakini kabumbu litarushwa. Nathaniel Chilambo mlinzi wa kulia wa Azam FC anakwenda kurusha mpira sasa kwenda kwenye lango la Mbeya City magharibi mwa uwanja huku. Chilambo Nathaniel rusha moja mrefu juu juu kule, kata Rogers Kola cheza Tepsi Evans anauondoa kule Sajuma Shemvuni anatafutwa mbele kwa Frank Kobela, anageuka maridadi Kobela anakwenda Kobela na mpira mguuni, Kobela anamcheza kwa Mwaipasi, Mwaipasi anakwenda Mwaipasi, kata maridadi pale Isandala. Chilambo Nathaniel naamua kumgongesha pale Mwaipasi na kwenda nje, itakuwa kurusha kwenda kwenye lango la Mbeya City. Dakika ya 44, imesalia dakika moja tu.
Kwenda kurusha Nathaniel Chilambo kaskazini magharibi kwake Isa Ndala, geuka maridadi Ndala Isa anaotupa mmoja mrefu mbele kule, hakuna mchezaji yote wa Azam wanaochukua Mbeya City. Kontro Kabumbu, Samson Madeleke, team captain Juma Shemvuni, Shemvuni anakwenda Shemvuni, Shemvuni anacheza huku nani Moi Pasi amekwenda Juma Shemvuni, Chilambo na Shemvuni, Shemvuni anageuka maridadi, Shemvuni anageuka bado anao Mbeya City. Moi Pasi atawai kwenye touchline na kila moja refu lango la juu juu hata kwenye lango la Azam na gongo chama, hakuna mtu anaiondoa. Ibrahimu Ajib Migomba unacheza half ya mpinzani Mbeya City sasa. Samson Madeleke, Madeleke Samson na mpira mrefu mbele juu juu kwenye lango la Azam FC huku ruka pale Frankie Kobela, mwamuzi anasema twende. Wanao tena Hassan Nasor Maulidi ana control Ibrahimu Ajib, Ajib, Ajib na ambao amechezwa ndivyo sivyo na Hassan Nasoro. Kabumbu lipigwa kwenda kwenye lango la Mbeya City. Dakika 3 Makwaza za nyongeza, tutegemee miujiza.
Ya mpira ni dakika 90, kwa hiyo sekunde goli linapatikana. Mbeya City waendelee kufanya effort ya kutosha, kwa sababu unaona sasa hivi Azam kama wamerudi nyuma katika kulilinda goli lao. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajaribu kupeleka mashambulizi ya haraka haraka na katika penetration pass za kwenda mbele, kwa sababu dakika hizi na unaona kama Ali Ahmad anaingia kwenye matatizo, anachelewesha muda, alafu mpaka anapata kadi ya njano, kitu ambacho kwa kweli yani unaonekana kabisa kwamba kama wanauchelewesha chelewesha mchezo hivi.
Sasa Ali Ahmad anachokitafuta huenda akakipata, ameshaonywa lakini bado anakwenda kubishana, kuvutana na kuleta utata. Kadi ya tatu ya njano ya mchezo, sina shaka Charles Makwaza. 2 kwa Azam, 1 kwa Mbeya City. Alionyeshwa Joseph Semuju ya kwanza, Idrisi Lunga Mbombo, lakini pia Ali Ahmad mlinda mlango wa Azam FC. Eliud Ambokile madhambi, Rogers Kola ameyacheza. Mpira wa adhabu kwenye lango la Azam. Haya, Kipre Junior naye anataka nini tena? Mpira filimbi ishalia ni adhabu. Wameanza haraka haraka Mbeya City sasa. Wako wengi kwenye lango la Azam, anakwenda sasa Kenneth Kunambi, Kunambi anakwenda, Kunambi kwenye lango la Azam huku kuna mtu anaiondoa pale Daniel Amo. Ruka tena pale sasa George Sangija, Ibrahim Ajibu acrobatic. Kweza pale Rogers Kola na ambaye ni madhambi na kabumbu lipigwa ndani ya lango la Mbeya City. Sasa ile ni kadi nyingine ya njano kwa George Sangija, pana Samson Madeleke yule. Lakini hata Rogers Kola inamhusu ile kadi Makwaza. Na yeye anaipata sababu yeye alikwenda akanyanyua mguu akiwa chini, filimbi ilikwisha kulia.
Madeleke kadi na mtu aliye react baadaye, Kola Rogers naye anapaswa, lakini nafikiri amepata naye pia. Kwa hiyo hii mechi dakika za majeruhi nafikiri imekuwa na tafarani kidogo.
Azam ni kama vile wanaomba mechi iishe.
Naona katika swala la strength yao naona kama upepo umeisha hivi Azam. Kama Mbeya City wangekuwa na uwezo wa kuwapeleka hawa muda mwingi, kama kifurushi kimekata hivi. Kwa hiyo Mbeya City nafikiri walivyoingia second half, kama wangekuwa wanawajua Azam, wanaonekana mazoezi yao kidogo yamekuwa hafifu.
Kabumbu kwenye dakika 3 za nyongeza bado halijachezwa, limekuwa na purukushani nyingi, limekuwa na degedege nyingi, msikilizaji wa TBC FM. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Napiga moja ndefu kwenye lango huku la Mbeya City, anakwenda Rogers Kola, anakwenda Kola, Kola anapishana nao, mwamuzi anasemaje? Ni madhambi dhidi ya mlinda mlango, kadi nyekundu Rogers Kola ya moja kwa moja. Charles Makwaza straight red card kwa sababu hakutoa njano ya pili, amechomoa mfuko wa nyuma moja kwa moja. Kola alichokifanya Makwaza, mpira ulikuwa 50-50 kati yake na Harun Mandanda. Mandanda akataka kudaka, akanyanyua daluga lile na kuonyesha meno yote yanakuwa sita yale ya kwenye kiatu. Kadi nyekundu ya moja kwa moja.
Ya, unajua wachezaji wa Azam kama vile hii mechi mwishoni kama kwao imekuwa kama vile ngumu, kwa hiyo wanafanya vitu vingine ambavyo sio vya kiungwana kusema ukweli, kwa sababu kadi kama ile Kola ameipata unnecessary kadi, kulikuwa hakuna umuhimu wowote, na huku akiwa mbele wanaongoza kwa bao 1-0.
Rogers Kola analimwa umeme wakati huo dakika 90 zimekamilika, msikilizaji wa TBC FM. Azam FC anapata ushindi wa machozi, jasho na damu kwenye dimba la CCM Sokoine hapa Mbeya, bao 1-0, bao pekee la Idrisi Lunga Mbombo ikiwapa alama 3 na kufikisha alama 8 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mbeya City ni kama vile wamefungwa, lakini wanachakwenda kujitafakari watakaporejea kwenye dressing room. Charles Makwaza.
Ya, nafikiri mechi ilikuwa kuna wakati ilikuwa 50-50, mwishoni kidogo kama Mbeya City kidogo wakataka kupata bao la kusawazisha, lakini yote kwa yote nafikiri mechi imeisha kwa utaratibu huo, kwa Azam kuongoza kwa bao moja. Nafikiri wamedeserve kutokana na uwanja wa ugenini. Mbeya City kidogo ulivyoingia second half, Mbeya City hawakujua kwamba namna gani wanaweza wakawapeleka Azam kuweza kupata goli, kwa sababu Azam kama vile upepo ulikuwa umeisha kipindi cha pili, muda mwingi timu walikuwa wanaiweka nyuma bila kuisogeza mbele. Kwa hiyo kama Mbeya City kutokana na alafu kuna substitution fulani zilifanyika na mwalimu wa Mbeya City Abdalla Mubiru, kidogo ile ilikuwa imekuja kuharibu mfumo wa timu na matokeo yake ndo haya, mechi imemalizika Azam wakiongoza kwa bao 1-0.
Shughuli imekwisha, msikilizaji wa TBC FM. Azam wakikomba alama tatu kwenye dimba la CCM Sokoine hapa Mbeya. Mbeya City wakitoka vichwa chini nyumbani hapa, bao pekee la Idrisi Ilunga Mbombo. Baadaye majira ya saa 1 kwenye dimba la Mkapa pale Dar es Salaam, manispaa ya Temeke ni Yanga ama bingwa mtetezi dhidi ya wakatamiwa Mtibwa. Jesse John ataunguruma pale, na kesho nitarejea tena hapa Sokoine majira ya saa 10 jioni kupitia TBC Taifa. Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Mafundi mitambo Rajab Athumani na Sango Maleta, bila kumsahau injinia Omar Salumu mzee wa miba. Beatrice Malele ni mwanafunzi binti aliyekuwa hapa mafunzoni kwa vitendo ama field. Mimi ni Oscar Urasa, full time Sokoine, Mbeya City 0 AZAM FC 1. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.